What's up, Sydney?
Awo.
Awola.
Aye, awola.
Awo.
Awo, ni Ashi hapa ama Mush ama Joff. Na kama unanipenda uniambie saa hii manze. I'm just about to be taken.
Eh.
Napelekwa hera. Juu as in hera kwa Kijaluo ni mapenzi.
Dreams are valid.
So kama kawa kama dawa, unanisikia inamaanisha unanipenda, usijifanye.
Hey.
Wako.
Ni Masi au Njeri? Eh.
Awolan.
Awo. Awo.
Ah, ni tricky hapa ama elfu.
Awo. Napenda venye jamaa amekuwa assimilated. Saa hizi pia akisikia wola anakorada. Awo.
Ah, ako rada.
But I like it. I like it. As in, I ah, eh, nani ameangusha iPhone 17?
But mademu huitwa Masi wanakuanga rada. Kuna mademu huitwa Filgona.
Ati vilivyoona.
Wewe ushaona demu anaitwa Filgona ako rada. Ah, anyway, tuanze. Hii ni episode 7.
Z8.
Tumeanza. Hii ni episode 7, bro.
Tusianze kuargue.
Lakini madawa ni mbaya. Huyu msee hata jui.
Short juu story, short juu ni episode 7 ama 8. Tupige shot moja hapo before tu. Hatujaipiga hata shot kwa hii set. Si ndio?
Majamaa, hii ni fruit drink.
Acha nipeane toast, acha nipeane toast.
Hii ni fruit drink.
Toast. Mimi ndo napeana test, toast.
Sawa.
Te. Tuko madawa already.
Hii ni fruit drink. We love apples. Apples.
Aya. So toast yangu inasema hivi. Roses are red, flowers are everything that women need.
Okay.
If you can't come in her, come on her.
Wale wase kuandika paragraph.
Yes,
Wase kuandika madem paragraph.
Ah,
Paragraph.
wiki zenu zimekuwa aje? Wiki ya ule jamaa huko mwisho tukikuja huko,
Eh, wiki yangu imekuwa best. Na kama watu wasemanga mwanaume hufai complain hata kama umefika point ya kukufa we dead.
best in the world.
Wiki yangu imekuwa best. Mimi siwezi complain.
So umekuwa na wiki best.
God mbele. Vitu zote
Matako, God mbele,
nyuma.
zenye ziko na ushondo.
But God mbele. Ukiweka tu God mbele utakuwa una complain.
Matako itakuwa tu nyuma.
Utakuwa unaona tu umefika point ya kukufa but God bado naku. So God mbele. Madawa kiasi. Haya sasa tuende kwako.
Hiki tunakwanga kali.
Unajua wewe ni demu, wewe wiki yako unajua ni paragraph.
Na ni wiki yangu.
Na
Imagine sijakuwa paragraph. Ilikuwa tu poa.
huwezi sema hivyo.
Tulia tu.
Oh.
Kuna kitu mpya nini? Hata DM.
DMZ.
Wala.
Lakini kitu mpya ni Mungu.
Movie.
Kwani tuko nchi nyingine? Ati bana usikii mimi nasemanga ukiuliza demu wako ati how was your day? Inafaa ikuje in paragraph form. Mwanaume ndo anafaa kusema we how was your day? Ah, ilikuwa tu best. Na imeisha hivyo. Lakini mdem bana, kuna vitu mob umepitia, kuna vitu huwezi tuambia tu wiki yangu ilikuwa poa. Mimi kama si wiki yangu ilikuwa poa zi bana. Ah, sasa wiki yako imekuwaje?
We, sasa nafaa kufikiria hizo details.
Sikusho tu bana ilikuwa hivi.
Get into the nitty-gritties. Tell us everything.
Ilikuwa hivi.
Juice, tupe hii ndimu.
Tupe
Tupe mawacho wacho.
tupe si hii si utamu. Hii ni tupe tamu.
Hii ni tam tam.
Ah, una
Hii ni koko. Tupe koko.
niko on kama mpwaus.
Ah, wiki yangu imekuwa poa.
Haya. Yeah.
Sasa nitasemaje? Wala
Wewe sema tu venye itakao.
Wewe hujaenda kwa Senate kama beshte yako.
sidhani nimeita eh? Kwa Senate wapi?
By the way.
Kwa Senate, unajua Senate amekuwa kihold meeting za wale wa disciplinary hii wiki.
Na
So beshte yako alikuwa huko.
Oh.
kumekuwa bad design nyingine nasikia wengine wame
Beshte yako unataka explain hiyo beshte. Ama hajakwambia beshte yako? Becky, hajakwambia?
Ah,
na mtafuta dawa za kukohoa behind the scene.
kwani alienda?
Becky amekuwa Senate. Becky so alishikwa.
We
Vile unaonekana mimi niko na mshene but acha kushow.
Eh, eh.
Becky, uambiane ukiwa Senate. Usikose kuambiana. This is your best friend, yo.
sasa
Tell your best friend juice.
lakini usikii ni mbaya kama unajua okay ni mbaya.
Tell her juice. Ndio. Alikuwa Senate online.
Eh,
Si ndio? Si tulikuwa naye, si nilimwona.
unajua vitu mingi.
We siwache aseme tu wiki yake.
Wallahi sidhani nime.
Ni mmeanza ni nyingine tena huko.
Tulikuwa tunaenda mpaka kwa Becky. Tulikuwa tunaenda mpaka kwa Becky.
Hey.
Hizo hizo. Shout out to Becky.
Kwa hiyo unataka kuunda kani oh, sawa.
Endelee.
Eh?
Wiki yako imekuwa aje?
Hajamaliza.
Man.
Dem hawezi maliza na 1 minute. Wiki yake haiwezi kuwa ya 1 minute.
Sasa
Eh, mimi nilikuwa poa. Wiki yangu imekuwa poa.
Hebu sema haraka haraka hii wiki yako.
nishasema ilikuwa poa.
Master.
Sidhani nimeinteract na mtu like kutoka
Sexual ama?
Ah ah.
in any way, hata kuongea
Oh.
Onyi, tulia.
kutoka like kutoka like ile siku tulipatana sija interact na watu hivyo sana.
Yeah.
So imekuwa tu, yeah.
So wewe wiki yako imekuwa tu smooth. Wewe una hata challenges kwa maisha. Yaani wewe imekuwa tu sawa.
Yeah,
Eh,
imekuwa tu sawa.
but tunaelewa wewe ni dem. Tuwezi pinga hiyo.
Man.
Oh, mimi nisema wiki yangu.
Hata si lazima useme.
Boss. Calm down, calm down, calm down.
Sawa, tuambie wewe wiki yako imekuwa aje? Sawa sawa.
So me watu comme ci comme ça. I've had better weeks, I guess. In fact, this is the worst week. Why? Man U imepigwa, man.
Ah.
Eh, manze nilikuwa nimewapangia kitu ingine.
Mimi kwanza nataka kusema kitu unique.
Nilikuwa nawapangia kitu ingine, boss.
Kwanza nataka kusema kitu unique.
Nilikuwa guys, nilikuwa hadi nimeunda diss track ya watu wa Arsenal na Chelsea. By the way, leo ni 28. Chelsea inacheza leo.
Kwanza huyu mzee alipanga like like kama wangepiga hata tungepumua, hata hii pod hata tungepumua.
Chelsea tungepiga tote. Tungepiga tote. As in, hiyo kitu unajua, oh.
Lakini usikii si mmepigwa. Usikii hiyo si unique. Mimi kwanza nataka kusema kitu unique.
Eh, si kwa mnapigwangwa ndio maana si unique. Nyinyi mmezoea.
Kwa like Man U si unique kupigwa.
Si Arsenal imezoea kuchapwa. Arsenal ndio maana inaitwa Arsenal. As in us na kupigwa is everything.
Man U si unique kupigwa.
Tangu primary, backstrokes, simtum, all the way.
Alafu sasa usikii hapo as usikii hapo kwa as kuna nini?
All the way kupigwa tu. Arsenal.
Hapo kwa sasa kuna hiyo Man U sasa.
Yeah, ujinga. Shout out kwa mafans wa Man U, mafans wa Man U timu kubwa.
Sasa iko nyuma, iko.
Sana next season tunarudi, tukirudi sasa ni vikombe after vikombe. Kwanza tunamaliza top. In fact,
But kuna hopes za kuamini.
wacha nipeane jinx. Napeana jinx. I have a feeling next season manze Man U itamaliza kama si number 2 ni hiyo ya kwanza. Na kando na hiyo mpaka atachukua kikombe.
Usikii sasa hiyo ni yako.
Obvious ni hiyo FA tu.
Usikii sasa hiyo ni yako na kuna reality. Kuna kuanga na kitu msee anafikiria na kuna reality.
Eh. Ndio maana nasema ni jinx.
Sasa hiyo ni yako.
Aya, sasa nasema mjinx.
Lakini reality nayo si normal. Haya sawa.
Sawa, sawa.
Wewe wiki yako imekuwa
So mi wiki yangu kando na Man U kuni let down, naomba leo Chelsea ipigwe na Real Betis. Shout out to Anthony. What else? What else? What else? What else? I've had normal weeks kawaida. But imenifanya nataka nianze hii kitu hii pod na unajua tunataka tuanze sasa.
Ndio tunaanza.
So nataka nianze hii pod na swali tu moja. Alafu sitaongea round hii. Leo nataka niwasikize, unajua. Nimeambiwa na mafans kwa comments ati Latif unakwanga kind of nini pusher, unakwanga una control, unakwanga ni kama wewe ndio una. So leo nataka tu niseme swali moja rahisi. Swali kwa kila mtu. Swali yangu ya leo.
Yeah.
What are the three things you can't live without in this life? Minus food, because chakula ni lazima cha mchezo. So the three things you can't live. Choose the three things zenye saizi maisha ikisimama baki nazo. Tuanze kwako.
Kwangu vitu tatu siwezi ishi bila.
Three things huwezi ishi na. Ukitaka hata uweke kwa hierarchy kuanzia 3 kurudi hadi 1 ama 1 hadi 3 ama piga mchenjo.
Siwezi ishi bila. Nianze au ni wewe ama mimi?
Eh. Ni wewe tukirudi hivi.
Hey, leo uko tu huku. Ah,
Leo lazima ushikwe.
neema ya Mungu.
Oya, acha okay basi. Acha basi ni minus vitu zenye na expect.
Sasa si mi naanza. Oh, sawa, minus.
Fanya hivi. Wacha vitu za Mungu, wacha vitu za sijui bila God. In as in vitu za earthly, vitu zenye earth inakupatia.
Na basic needs kama
Yeah.
Yeah, as in including minus food, minus just food.
So umetoa basic. Oh, sema tu minus basic needs.
Eh, but vitu earthly, as in vitu zina exist, si ati bila Mungu sita God, nini, vitu zenye umekuwa nazo so far na una feel easy.
Vitu wapi? Oh.
Zika dunia ikasimama, I need them. Just three. Haraka haraka tuki.
Eh. Umesikia swali yako naye msee akiamka tu na ambiwe hiyo swali anaweza kubucha, anaweza choma.
Walai, mbaya sana.
Lakini unajua mi siwezi ishi bila upendo
Wow.
toka kwa mama yangu ama kwa
Madam Zelpa Respa nani? Anyango, shout out kwake akiwa home.
huyo ndo nani sasa?
Mama ya.
We. But unajua naona zangu naye ni kae zina apply kwa kila msee. Mi siwezi ishi, huwezi ishi bila upendo, huwezi ishi bila enemies.
Sema tu, sema tu.
Hiyo naye
Huyo anaanza kwamba maliza basi.
simi, unajua nimerila zangu zina nini kila msee. So hizo ni mbili.
Eh, ya mwisho.
Ya mwisho. Hii life nayo ukiwa sober unaweza chizi.
Oh. So umesema huwezi ishi bila love, huwezi ishi bila hate, huwezi ishi bila pombe.
Ah, sijasema, mi nimesema siwezi ishi bila love, siwezi ishi bila hate.
Hate, enemies.
Hauwezi ishi bila kongo.
Na siwezi ishi. Umesema neema ya Mungu tutoe. Hiyo ni general.
Hiyo ni lazima. Obvious.
Eh, bana bila do bana. Eh, bila do naye ni kugumu. Hiyo kwanza inafaa ikuwe number one. Wallahi. So mi ni hizo tatu.
Three things you can't live without.
Mm.
Eh, tuambie.
Three things you can't live without. Jerry, Jeraye,
Mimi ni
your sister.
pesa, alafu
Si? Si? Yeah.
tu siwezi ishi bila, probably tuseme si lazima lapi ama simu, any technology device.
Hey. Wow.
Oh, so you need to have at least one.
Eh, either lapi ama simu.
Okay.
Yeah.
Alafu three,
But usikii simu ni general. Ndio maana mi sija mention.
Ah, si general, si general, si general.
In this century, in this century.
You ungesema basi kuna
Oh, huyu msana support juu yeye simu si kitu kwake.
Ah, unajua actually nilisema ugly things. Simu ni among the things. Wewe umesema hata enemies, umesema enemies, love, mimi na feel hizo si kind of art.
si ndio ametoa tu food peke yake.
Nataka vitu tangible basi.
Okay, basi si nitarudia.
Acha niseme vitu nimeshika shika. Eh, rudia rudia basi. Usema vitu those my enemy and love zako hapo.
Si okay. Okay, sasa tuseme aje bila pesa, without money, without, okay, unajua simu na lapi hizo ni vitu zina serve the same purpose.
You can't live without money, you can't live without nani. Ya do.
Sasa niseme tu bila do na bila kuget online.
Oh.
So hiyo ni ya pili.
So huwezi kaa bila kuwa online wewe.
Hiyo nimekufa.
Eh.
Then ya tatu bana, bila kupendwa ama hate.
Unajua ama mechi.
So love stroke hate.
Oh.
Lazima ukue unapendwa, lazima ukue na zote.
Uko na zote. Ndio balance inaitwa equilibrium.
So umeona zangu zime come out clear.
Eh, kweli kweli kweli.
Me personally, the love unaweza substitute probably na ngwai.
Hapa. Shika hapa.
So yeah, hizo tatu.
Nakubaia eh. Mambo mingi.
So hizo tatu.
Before uendelee, kuna msee alisema
Sema tena hizo tatu manze. Unajua jamaa ameconfuse zako za kwanza.
Si
zi aya,
Ziko confirm so that
ya kwanza pesa, ya kwanza pesa, ya pili simu
eh,
la pia masimu, eh, ya tatu nguai.
ama lapi, ya tatu ngwai.
Safi.
Aya, before endelee
Kwangu. Wacha niseme. Fuck off bro. Wacha niongee.
bana, kuna place niliona, nataka uniambie ukweli, ati manzi akivuta tu ngwai anakaa tu msexy tu kama the fuck. Ah, hiyo ni ukweli, like ana feel tu ukimwangalia unaona tu manzi huyu eh.
Kwanza manzi, acha nikwambie kuna si ndio, si ndio. Manzi akiwa amenyanya, manzi akinyanya. Ah, ya anakuwaga ameiva walai. Wana si kwanza upate tu mrasta amenyanya. Ah, akona sexy eyes obviously. Wakiwa wamenyanya and then they are always smiley nini ni shida tu wanakwanga njaa but like wanakwanga smiley nini nini.
Hati wanakuanga
Yes. Ah, but
Oh, hiyo ngwai.
njaa.
I understand it's unajua ngwai lazima ikupe nini, ikupe
Ah.
Oh, ngwai ndo inafanya nini?
match. Eh, so as in but as in so imagine setup ya unapea dem all she needs ama she requires in terms of food and stuff na bado macho maana kwanza ukipata macho kubwa, mna na macho bigi, macho chongo ama zini macho nini, alafu zinyanye.
Sijali. But usijali, unajua huku tuko kwa Luya. Unaweza kapikako ka ugali.
Hey, yeah.
Usikii napenda mademu wako na macho bigi bigi.
Walai.
Eh, hizo vitu ni vibisi.
Sasa wacha niseme zangu, unajua zangu mlikuwa mnataka kucompare.
Tuambie, tuambie.
So the three things I can't live without. Tuanzie chini ama juu? Tuanzie.
Mahali tu unataka.
Ah, wewe sema, wewe amua baby, amua.
Anza juu basi, anza juu.
Anza na like the
Chini ama juu?
Ah, sio anza juu.
ya B. Unaona ile yenye ni
Acha nianzie chini.
Sawa basi anza juu.
anza na juu bana.
Eh, acha nianze ile the list yenye nasema as in acha hii ikikufa
Na usiseme CX hapa.
Anza juu.
ina noma. Okay, sawa. Sawa basi.
We, tutatoka nje.
The first thing I can't live without yenye number one main ni music. At this point by then ndio hiyo sasa, any type of music.
Hiyo ni general bro. Sa hiyo ni general.
As in imagine hiyo ni design, as in music ni important kwangu design. Unaweza ukaninyima hata hizo movies ama nini. But mi kama kuna nyumba ya stima imepotea, hakuna hata muziki ama na chizi. Nahitaji tu kuwa hata na ka ngoma, hata kama ni radio basi ni kaitu Mluya though, but like I need to listen to people singing sana sana at least if not talking.
Hii kitu ni kama hey,
So music is my number one. My number two is weed and my number three is football. I can't live without watching football. So maisha yangu wakiniambia tu tutakuwekea screen kubwa hapo utakuwa unaona mpira zote.
you are a perfect match. You are a perfect match.
Tunaanza kwanza Premier League na ni live live though, siku vitu zimeactiwa. Live Premier League nimeanza hivi ya Man U nione ya Sofapaka na Mathare. Toka Mathare na Sofapaka na tena kwa ya Real Betis na Real Madrid. Hivyo hivyo naona tu mpira zote. Hiyo naweza do my whole life na nikuwe na obvious food na God, but ngwai, music na mpira. That is everything for me.
Kitu nimeona hapo,
Then I leave the court into your ball. The ball into your court.
nyi wote ni wangwai.
Yeah. Shout out to Mr.
After hii pod mnaweza jibeba muende huko mvute hizo mavitu zenu.
Ngwai Riz. Kuna dread.
Eh?
You are a perfect match.
Hii ni dread.
Hizi si dread.
Hii ni didre. I'm just shy. I'm just shy. Achana na mimi. You just move on. I can be a pain in the
Msee anasemanga kitu alafu anaanza kujitetea tena.
Eh, unajua unaweza pewa hata unaweza pigwa kofi kwa set, bro. Guys, unajua mko mbele yako mnakaa ni kama mnajua ni kwa set. Umecheza chini. Tayari.
Sawa.
Naitanga madem baby. Usi you don't get it twisted.
But mademu anafaa kuitwa baby.
Oh.
Lakini hizo mimi swali yangu ni unajua pia ina depend pia na
Shida ni sikuwa kwa mademu wengi hawajuangi na
Hata.
tulia.
baby.
Before uendelee, ina depend pia na jina yako. Dem aitwa Masi, unaweza muita baby.
Jina yako ni nani?
So dem aitwa
Ati Masi na Masi.
So dem aitwa Trufe, unaweza kumuita baby. But si mbaya.
Si unaweza muita.
Anyway, dem anafaa kuitwa baby.
Kijana atakuboga serious kwa kushinda. Kama ni madawa
But usikii, ukiona tu msee hajakuita hata baby girl, baby nini,
Eh.
Manze uko na shida.
jiulize bana. Enda tu ile kona yako fulani unakuanga nayo kwa keja.
Ah,
Enda tu hapo.
Don't question yourself sometimes.
lakini hata si baby girl. Jina ni mama.
But mimi nimezoea
Oh.
Oh, you feel hiyo ukiitwa hivyo unasikia
Ah, mamas.
Oh.
walai.
Hata si baby girl, si. Acha hizi zingine mama.
Nishajua.
Sasa sikia mimi nilikuwa naitanga ex wangu kamama.
Ama mami. Oh. Ai.
Hii iko chini ama iko juu?
Sasa hiyo labda umuulize alikuwa anasikia aje.
Ah, lakini unaifeel aje huyu nitakwambia
Ah, like
Kama.
ukaanza kuita kamama, kamama, kamama kamama kuja
unajua nyinyi mmeanza tulia, mmeanza kutuambia venye mko hiyo mnaongelea relationship. Mimi nasema ile general,
Mm.
kuita tu dem poa.
like dem anafaa kuitwa baby girl.
Baby,
Hata hiyo kama mimi unaweza ita tu dem tu, dem tu yote mwenye si kama mimi baby
gali, lolo.
Eh, kama unaweza ita.
girl, kama
Ah, pia mama ama mami.
Ah, but now but sasa ile like mimi nilikuwa nimempatia hivyo. As in to an extent by the time tulikuwa tunakuwa like I think a year later in the relationship watu walikuwa wanamuita hivyo kila mtu walikuwa wamejua ni kile jina
Kama kama
Wewe
yake.
wanamuita kama.
Sasa alizoea na
That's weird.
uliinventia wasee
ilimbamba kila msee. Hata sijui, I think ilikuwa ile mama ilikuwa imeanza kukaa mbaya. I felt like mama was kind of in for me. So I took Jan, nilimwandika Jan kwa simu alafu nikaanza kuita kama mama. Unajua Jan is an Indian name.
toto totos
Mm.
Yeah, we do multi
Hapana.
totos.
language, we are multilingual.
Huh.
Yeah. Hebu ongea Kifaransa au sana kwa ongea tu lugha ya Bitcoin. Niko madam.
Mimi ukipea tu 1000 USDT, unipea tu 1000 USDT na kupea 1200 USDT.
We guys, niko on car song na tuko freestyle. Hii ni episode 8.
God damn it.
Why? Why should God damn it?
Biz profit.
Oh, ah.
Hajashikanisha. Najua hujashikanisha, si ndio?
Si nimeshikanisha.
Okay, rudia kitu nimesema.
Sure.
Si umesema nikikupea 1000 USD, utanipea 1200 USD.
Hmm? Nimesema USDT, kuna difference.
Oh, USD.
So it means umefail.
Oh, sikuwa nimeelewa.
Ningekupea thao sahi.
Sijasikia the
Umefail. Ningekupea
Umefail.
T.
Umefail.
haya.
Umesikia tu the D, the USA.
Eh, nimesikia USD.
Oh, okay.
The D's. Unapenda the D's. Do you love the D's?
Ah,
Umesikia tu the D's, hujasikia the T's.
wao watu wanakuchanganya na madawa.
So ina depend.
Hebu tuongelee kitu serious.
Kama wewe ni msee unapenda tu tabia mbaya.
Tuongelee tu kitu serious.
Kama wewe ni msee tu unapenda tabia mbaya, wewe utafikiria different. But mimi nimesema kitu tu.
Eh.
Polo.
Eh.
Kwani difference ya hiyo T ni what's
Ulikuwa unasema nisibonge, mimi natoka.
Unapenda the D's ama the T's?
meaning ni nini? No, like meaning ya hiyo kitu umesema ni
Tuendelee.
sasa
USD alafu saa token.
USDT, kuna USDT na USD.
Mimi sijui token. Eh.
sasa hiyo ndio difference ni
Hiyo
Si ni kama tu different
nini?
hatufai kuambia hawa nini?
currencies. Ni different currencies tu, ni kama Kenyan shillings, Rwandan whatever, rupees, hizo vitu zote.
Hatufai kuambia mafans. Okay, kitu iko ni kuna cryptocurrency
So DT na D ni different.
Mm, mm.
na normal currency. Tutafunza manini, tuendelee bana, si
Wewe bana, acha mchezo.
Sawa, sawa, sawa.
tuanze. Wewe unataka tupatiane knowledge
Acha ufala.
Sasa si utaedit.
bure? Zi.
Unapeana kwenye mtu unatoa mboga.
Si utaedit.
Hebu endelea.
Bana, unatupeana wewe.
Oh,
DCI.
Si tuanze.
sawa.
DCI kuja saidia. Wewe su tena kanini nilikuwa nimekutext.
Nipeane nini?
Hebu sema
Eh, mimi nadili na wase wanajuana.
Eh?
tu kitu yote basi. Jiambie hata wasee.
We, si wewe ni mgeni, we si wewe ni mgeni hapa freestyle.
Eh? Mimi?
Unajua umereplace boy anaitwa Denito.
Mbona mnajuana?
Unajua Denito?
Denito Shmada.
Ze.
Okay, by the way, Denito Shmada ni one of the
Co-founders.
of freestyle, lakini sasa kwa saizi
Mm,
aliingia katika aliingia kwa mapenzi,
Mrembo, Ulindi. Ulindi wa mapenzi, Ulindi.
mm.
mpenzi wake akamwita aende amshughulikie huko.
Mswahili. Mombasa. Mombasa. Wako huko Mombasa. Bana mtu amelewa na mnataka anaongea mogo.
Ah.
Hebu peana nini?
Denito ako Coast.
Ama niwape story tuongelele.
Eh.
Niwape.
Mm.
Okay, anza basi ndo nini?
Tuongelele choo.
Mm.
Ah, mi nataka tuongelee kitu majamaa.
Choo. Choo.
Before nianze nilete hiyo topic, lazima nipige story. So nataka kuforward fast haraka haraka. Buda, sasa si nimeenda event fulani, kuna huyu msee tulisoma nao kitambo sana huko ma high school nini.
Mm.
So huyu msee amenikamia buda, ati ni aje Elvo, manze long time. Huyu msee anashikashika tu manze. Na ni mwanaume bro. Na
Anakushika?
Nakushikashika?
like manze long time.
Wapi?
So ilikuwa ka event.
Ngoja, wapi?
Oh, ilikuwa long time.
Tulia, tulia. Nataka kushow. Ilikuwa kitambo kiasi.
Oh.
So huyu msee ndi tunajua ndio.
Kitambo like, okay, ngoja, ngoja, ngoja. Make your information clear.
Okay.
Ilikuwa like kitambo hiyo situation happen ama ni kitambo mkutano?
Okay, huyu ni msee tumesoma nayo kitambo.
Eh.
Alafu situation imefanyika juzi.
Then sasa tumekawiana. Unaona?
Yeah.
So ile tumeenda event fulani. Tulia, nataka kuwa show, nataka kuwa show. So tumeenda event fulani. Si
Yeah.
Eh.
mtulie.
Kwenye hizo event kuna bana.
Okay. Sasa mnajua hii story ama ni mimi najua?
Simtulie muelezewe.
Okay.
Unajua haya, acha
Story ni yangu ama ni yenu?
Ah.
ni hivi ilikuwa kwenye mshike mshiko kamshika mshike mshiko wa event.
Sasa tumeitwa event, si ndio? So sasa ni wewe tu tumesoma kitambo, unajua.
Eh.
Sasa tumepata na event from, hey bro umepotea long time, si ndio? Basi sasa huyu msee anakuja tu, hey bro umepotea, hey bana bro. Hey rada.
Alikuwa anakushika chest, alikuwa anakushika boob kama
Bana ati
God, hapana, alikuwa anakushika
chest.
like
wapi? Hiyo ndo swali yangu.
Eh.
like okay.
Unajua kushika kushika msee hivi.
Okay, unajua wanaume hata kushika tu mkono. Hey bro, hiyo zi.
Bana, nataka kusikia manyoya yangu alafu.
Like sasa amekuja tu, hey bro manzi, hey manzi rada bana umepotea.
Ndai.
Na amenishika.
Keep it gay.
Hey bro rada, nauliza huyu msee buda.
It gay.
Unajua hata kama nimepotea, hiyo time yote sijakuwa na shida ya masikio. Unaweza sema tu na pale nisikie.
Eh.
Mm.
Unaweza sema tu na pale nisikie. Mbona unishike shike rada?
Mm.
Unaona hii nataka nikupee.
Sasa kumbe huyu msee ah, we bana.
Uende kuja mwisho unikatie katie
Kumbe huyu msee alienda akajoin hizi vitu
Eh.
Sawa, niko serious.
za magayism sijui nini LGBTQ.
Eh, alikuwa wewe ulijua aje?
Si nilijua tu after hapo tunaweza tulikosana na huyu msee.
Ulijua aje alikuwa
Mwambia njoo huku kwenye
Eh.
Tulia.
Eh.
gate humu
Tulikosana na huyu msee juu buda.
Mm.
Tumepatana event tumekawia, si ndio?
Mm.
But mbona kuja ati bro, bwana rada. Mwanaume hatufai kushika hata nini. Mwanaume kwa watu hivi na imeisha.
Kushika hata
Mzee anashika shika, bana, bro rada.
kwa long time.
So buda, sijapoteza, sijakuwa na shida ya masikio.
Nilikuwa nimekumiss.
Sema tu na pale, utasikia.
Eh.
Rada nini?
Bro, mtu hawezi kumiss.
Bana una mwanaume na miss mwanaume.
Alikuwa amekumiss tu, alikuwa
So ikabidi nimesukuma huyu msee bana. Bana, we, mambo yako, we rada yako ni gani?
Mm.
Ati yezi, sina ubaya.
baya.
Bana we sema tu na hapo nitasikia.
Mapenzi tu luo, luo.
Eh.
Ati bro imekuwa long time hata sina namba yako. We buda. Design umekuja kwangu, bana we enda utafute tu namba za madem.
Mm.
Mimi hufai hata kuwa na namba yangu.
Sasa hiyo ndo ilikufanya useme ako gay?
So baadaye, tulia. So baadaye naenda bana nime nini group.
Mm.
Si ni wale wasi wengine wenye after nini tulikuwa na group ya high school nini.
Mm.
So nimetext group nauliza, buda. Bana we, nani anajua place nani anakuanga siku hizi? Msee mwingine akatext tu hapo. Nani siku hizi anakuanga nini? Gay, alijoin hizo vitu za sema kumbe msee alijoin vitu za LGBTQ.
Mm.
Sasa mimi sasa swali yangu ni nataka kuuliza kitu.
Mm. Mm.
Nini nafanya msee akuwe gay? Na nini nafanya dem aanze kuwa lele?
Mm. Mm.
Kwanza niliuze wasee.
Mm.
Nini nafanya mwanaume kuwe? Buda, wewe upendi tu hii kitu tamu, hii upendi tamu wewe. Wewe una
Mwanaume Morio, mbona upendi vagina? Mbona upendi vagina Morio?
Nini nafanyanga? Okay.
Mbona upendi vagina?
Acha niulize, nini naweza fanya mwanaume akuwe gay?
In fact, anzia tu huku kuuliza, do you support MultiChoice?
Like okay, the same story.
I don't support MultiChoice. In fact, shout out to Pope Leo.
Juzi juzi. Yeah.
The new Pope amedai ati manze he only recognizes two marriages, men and a man and a woman marriage ndio pekee ana recognize.
Ah, achana na huyo pop kwanza. Tuangalie hawa wasee kwanza.
Shout out kwa Pope. Huyu Pope mpya amekuwa ni unajua ule before Malidedi Pope Francis.
Ni venye saa asha dead sasa hata
Pope Francis alikuwa anasema yeye alikuwa sawa na hiyo love is love.
Mm.
Unaona hiyo sasa ya magay. But sasa huyu Pope Leo huyu amekuwa ordained juzi huyu.
Yeah.
Sasa huyu naye amesema I only recognize one type of marriage, a man to a woman.
By the way, oh, huyu wa sahi.
Huyu wa juzi huyu amekuwa saa hii sasa.
Big up.
Alafu mwingine pia ni Trump. But then nachukia Trump lakini ideology yake ya there's only one marriage, man to a woman, big up. But hata Mungu akiumba, angeumba basi Adam and Adam.
Behind the scene naona tutawafukuza kazi.
Au umesha kunywa vitu. Tunaona tayari hata Kolo pia ashafanya vitu zake.
Naongea sana behind the scene.
Ashakunywa vitu but
Haya, swali yangu sasa ni
Mm.
do you support MultiChoice?
yeah, wewe una support?
Do you support? Yeah, me I do. Me na support.
Wallahi.
Fuck everything.
Unajua me I believe sexuality.
No, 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 no. Opinion is valid.
Me I believe sexuality is a spectrum. Like more so like speaking from point of view ya msichana, si
Oh.
Yeah.
wavulana. Hii nyi kwenu mnakuanga.
Nataka kuongelea general like
Tunakuanga so masculine, so macho macho, taki ujinga wala.
Yeah, ati alafu nyinyi mnakuanga so out of touch with your feelings. Like mvulana
Yeah. That's how it's supposed to be.
Yeah.
mnakuanga very out of touch with your feelings.
Yeah.
Na sisi kama sisi, okay, wasichana that is, wanakuanga like
Behind the scene bana. Rada na wasi.
Chezeni, chezeni, chezeni.
Bana.
tunajua ni sexuality is a spectrum.
Yeah.
Na si, as in Ina ranging from 0 to 100.
It's a wide spectrum. Okay.
So unaweza pata mtu ako 0, 1, 2, 3 hivyo. So
In short, wewe una believe dem anaweza kuwa na like anaweza ingia tu hiyo lesbianism?
Mi actually
And you think that is true love?
Yeah.
wasichana almost karibu wote wanakuanga bi.
But I have a problem with men.
Ah, you show your stats, eh? Where is your stats coming from?
I'm not sure.
Opinion your stats, woman.
I'm not sure with my stats. I'm not sure. I'm not sure.
The same way
Yeah.
Nasema inatoka jababase.com.
tunaenda kwa tulia, tulia tu.
Tuendelee. Jababase.com.
Tunaenda kwa huyu msee. Tunapita na msee mwingine bro, amevaa short, amevaa vitu za madem hapa, ameweka.
Ah, ulikuwa na nani, ulikuwa na nini?
Si wacha ajibambe, kaa hivyo ndo ana feel comfortable.
Alafu okay, sina shida na hiyo. Mbona uchange walking style?
Walking style. Walking style ambako na madaha, una madaha.
Mbona bana? So amechukua attention ya wasee bana.
Lakini umekuwa saa dem.
Sema bana, huu ni nani sasa?
Umekuwa saa dem.
Si wacha ajibambe.
Morio, mbona upendi vagina?
Ah.
Hii ndio swali moja. Mbona upendi vagina?
Wewe unaenda hata against the scripture kwa Bible.
Hata waliimba na 00. Mbona upendi vagina?
Ati
But
Sijui hiyo ngoma bro.
scripture iko kwa Bible.
wewe unaenda against hiyo.
Eh,
Wewe ai.
Zi, lakini nyinyi pia nyinyi ikifika hiyo scripture kwa Bible.
Mbona ukwe okay.
Unaona hiyo scripture kwa Bible inasemanga as in kuna hii fulani hiyo mnaichukulianga like mnatumianga kuijustify.
Mimi na
unafunika thickness.
Yeah.
Ukifanya hivyo. Unafunika.
Mnatumianga kuijustify.
Why? Speed wa madawa.
Mnatumianga juu sinasemanga like man shall not lay with another man.
Yeah.
Alafu kuna hii ingine ya whoever
Yeah.
Sasa ujinga wewe.
Bana behind the scene wanaribu.
mimi hata nimesahau kitu mnasema.
Uko madawa, hilo baba.
Siko madawa.
Action.
Oh, as in nilikuwa nasema like nyi wavulana
Unakumbuka?
Yeah.
hiyo verse ya ikikuja ati man shall not lay with another man mnachukulianga literally. But sasa ikikuja hii ingine ya sijui who works may cut his arm off ama hiyo enough sin.
Yeah. Ati nini?
Kuna ile if your hand makes you sin unaicut off. Mbona hiyo hamchukuliangi literally?
So unataka akate deki yake.
Ina depend na situation.
Basi si ndio?
Depend na situation.
Okay.
Eh?
Unajua nyinyi wote hamjanijibu bado. Nini nafanya mwanaume aache kupenda vitu hata God alimwambia apende, aanze kupenda vitu zingine zenye ako nazo?
Yeah. Mimi naweza peana tu story juu mimi siko kwa hiyo channel.
Unajua wewe kwanza ni victim. Wewe kuna msee alikukatia akakushow tupatane hii place.
Eh, mimi ni victim. Eh. Nipeane hiyo story huyo hapana.
Ushaikatiwa?
Ni story ya upuzi upuzi tu. As in basically, story long story short ni tulikatiwa na beshte yangu na boy.
Yeah.
As in, wait, by the way, I'm a gay. It is one thing to be gay. It is something else to be a cheater and you are gay. How do you become when you
Hadi gay wana cheat. Madema mtu party, hadi magay wana cheat.
bana. Huyu msee ananikatia saa 6, saa 7 anachukua namba yangu hapo kwa cyber hapo nini nini, anaanza kunikatia.
Yeah. Yeah.
Narudi kwa beshte yangu usiku saa 1 kwenda kumwambia manze, kumwambia story, usikii manze ni kama udubu ama wewe hizi text zinakaa aje. Na mkuja ananiambia, "Wait a minute. Hii DP usikie hata mimi imeni text." Niambia, "Aya," akatoa yake.
Na ni best yako.
Pia yeye amekatiwa.
Na ni
Na ni best yako.
The same day.
mvulana.
Huyu jamaa ametukatia on the same day. Bana, how does a gay guy? Kwani tunakaa tu?
So it means nini?
Sasa mbona umekasirika?
Si because mbona ukuwe gay tena ukuwe cheater? Mbona ukuwe cheater na una gay?
Tunaweza ambia mse.
Mbona uko jealous?
Tunaweza ambia alifeel jealous.
I'm not in fact, yeah, man.
Si ndio?
Hapana. Hapana. No.
Kitu naambia mse.
You're getting it twisted. You're getting it twisted.
Eh.
Vini bana, kama unaona hii
Tulia.
Ah.
video, Vincent, Vini, Mwalimu Vin, bana elezea watu kwa comments bana.
Tulia.
Sisi tulikatiwa tu.
Tulia nikwambie kitu.
But tukashtuka same guy, same guy.
Kitu
Kwa nini? Mbona tu mzee ametudharau?
tunaweza from story ya umse naweza sema umse alifeel vibaya.
Eh, alifeel vibaya.
Mbona
Si unasikia vile anasema
so wewe
But ule mzee ni fala, we mko unajua mtu anaitwa Oro
alifeel vibaya.
ukipiga
George. Huyo Oro George ako na mchezo. Oro George anachukua namba yangu kwa cyber.
we bana acha ufala wewe oro huyo ndo gay.
Eh, jina yake ni Oro George.
Yeye ndo aliwacheat.
Eh.
Anachezanga rugby.
Ah, I don't know. I can't say. I'm not sure.
Sasa kitu naweza kwambia anytime unapiga msee
I'm not sure.
Kuna Oro najua anachezanga rugby.
But maybe sio Oro George.
maybe si huyo
Yule ni na hiyo ilikuwa like I think 2020, is it 2 or something?
2022
2022 or 1, 2021 hapo. Na ni he's slender, he's kind of tall, he's dark, so dark, hata ni mweusi tu ati mjaluo ya Oro George.
tall dark.
Acha ujinga, acha ujinga.
Tall dark.
Si yes, wewe sio wewe, sio wewe.
Umesikia venye amedescribe? Yeye pia ameanza kusema tall dark and then some.
Ah, nimesema ya mwisho, nimesema ya mwisho. Nimesema yenyewe amesema.
Hapana, hujasema
Nimesema tu tall dark.
But unajua msee akipata 2 out of 3 na msee amepata 1 out of 3.
Yeah. And rabo.
Huyu msee wa 2 out of 3 ako fit.
Nani ako close?
kako.
Huyu tall dark imebaki tu moja.
Yenyewe kuwa. Sasa unaona
But okay, kitu naweza tulia tu. Tunaweza kwambia anytime unapiga msee ati umewahi chitiwa, include ya Oro George. Si aliwa cheat.
alikuwa na Ah, but
Alikuwa
Si
mi sikuwa
anataka
ulifeel vibaya?
nimemkubali, sikuwa nimemkubali. Ah, tulifeel vibaya because tulifeel vibaya because it doesn't even make sense.
But ulifeel vibaya. Okay, swali yangu ni mbona feel vibaya?
It makes sense. Unawezaje kuanza kutuka?
Lakini
As in, what are the odds? Sikia, sikia. What are the odds that, for example, wewe na Becky mkatiwa na the same guy on the same day, alafu tena mjue on that same day, mjue on that same day that fuck, pia amekuta experiment na ilikuwa in two different occasions because mi nilipata naye kwa cyber.
okay. But unajua huyu ni same guy, huyu si dem. Zii. Tulia.
Mi nilikuwa nimeenda kuchukua movie, yeye alikuwa ameenda kufanya nini, akachukua namba yangu huko. Beshte yangu alipata naye kwa ile gate C, ile gate yenye
Ai.
This is so gay.
huko hivyo kwa Catholic. Una ile gate huko kwa Catholic huko, ile huko milimani.
Lakini
Alipata naye kwa hiyo gate huko. Beshte yangu alikuwa na skateboard hiyo time.
okay.
Akamvisha zile za ufala, "Hey, I like the way you skate, can I have your number so that you can teach me how to skate soon," nini nini. Huyo msee akampea tu namba, Vini akampea tu namba akijua, ah, huyu ni wale wasemebambika na kitu nadu.
Yeah.
Huko kwa DM tena anaanza, "Hey cute boy," na anaweka ile emoji ya emoji za love love zile za kuchemsha nini.
Hadi anaweka emoji. Lakini nini naweza fanya mwanaume aanze kukua?
Unashindwa. Sasa inabidi alafu hadi alafu unamwambia ati, "Ah, I think umepotea."
Eh?
Anakwambia, "No, no, see, you're the one who skates." Ati, "Yeah, ni mimi. Ah, ni Oro George, I took your number pale kwa ukiwa pale hivyo kwa gate," nini nini. Unadhani basi sasa anaendelea tena, "You looked cute." And I insist, bro, because hey, what the fuck is happening?
Okay, swali yangu ni kama huu msali kubo.
Angeweka kwa about, I am queer, I go those ways.
Yeah.
So that atujue.
I'm a gay.
Sasa ameweka tu ya wanataka tu watu. Sasa ni busy. Mimi pia unajua, sasa nilimpea juu nilikuwa namtaka.
Yeah.
Si. Mimi alinipata kwa cyber na pia kwa cyber hapo.
Lakini ulifeel vibaya.
Hapo kwa cyber.
But unaona hata nikwambie kitu before ujitetee.
Acha nijitetee kidogo tu.
Unaona akikuomba namba, ulikuwa umempea hiyo vibe ya I can be gay.
Zi alimwomba namba juu ya biz.
No, no, can I explain how the number was given?
Haizi kuja akauliza mtu straight.
Can I explain? Can I explain?
Yeah, explain.
Naomba. Wacha nibonge. Anasema wacha niongee. Wacha niongee.
Sawa, ongea, ongea, ongea basi.
Wacha niongee.
Ongea, ongea.
Sasa mimi nimeingia cyber kuchukua movie.
Yeah.
Na yeye pia nimempata kwa hiyo cyber. I think alikuwa na print my assignment or something. Ama sijui ni project. So kwa hiyo cyber mimi nachukua movie, nikamwambia mtu wa cyber niache, by the way niko na flash nyingine ya 64 GB.
Yeah.
Hii flash ya 64 GB kama unaweza sikia msana dai ama nini, si unaweza niko contact. So yeye akasikia akiwa hapo kando yangu. GP alikuwa ana print vitu zake. Akaniambia, "Ah, niaje bro, umesema unauza flash?" Nikamwambia, "Eh, nauza flash." "Okay, how much?" Nikafikiria nikasema, anyway, mimi pesa yenye unaweza nichapia ndio mimi nitachukua. At this point like sikuwa nimeamua price ningetaka kuuzia hiyo flash. And that was 2021, nilikuwa na dread bado maybe I'm not sure, maybe I gave him some vibe of I might be on that other side of the whatever on the coin.
Yeah.
But sasa venye ameniuliza sijui basi fanya hivi, give me your number so that I can know, sijui niuze mabeshte wangu, kuna mwenye najua anaweza taka.
Oh, wewe si ulijua ni biz.
Then nilijua ni biz.
Oh.
So mimi kwenda kwa DM huko napata text, "Hey, it's Oro." Nikamwambia okay, akaniambia the guy will meet kwa cyber. Oh, fit. You looked cute. You are going out of the topic.
Haya.
Tulikuwa kwa flash. Mimi hadi unaona anasema, "Hey, it's Oro."
Buda.
Nikamwambia weke.
Mimi naweza kutafuta na bado naweza.
Then akajibu tena hapo the guy you met at the cyber. Nikamwambia, "Oh, safi." So nikamwambia wewe ukipata tu customer wewe utanilink tu. Azimi sasa nishaanza kwa mambo ya customer.
Oh, wewe ukutake serious, hiyo cute ukutake serious.
Sasa shida ni cute inaweza kuwa pale lakini ameweka cute mara kaweka na emoji.
Ah.
Na hapo amerepeat the same same bars. Yaani huyu jamaa hana bars.
Wewe bana, wewe.
Oro George hauna bars.
Okay. My question
Ah,
Fuck.
to this guy is,
Oro George, fuck.
huu Oro juzi amekubo. Lakini mbona feel vibaya juu amekata bishi yako pia? Kama hukuingia box. Ah, hiyo ni swali yangu tu.
Mbona hatuplay?
but then, unajua zizi hata kusema hivyo juu unaweza pata juu it happens.
Eh? Lakini mbona feel vibaya kama
Sasa hivyo ndo wasichana husikia sasa.
bado unajua hii ni dem, boy ndo lakini we bana magay manini, bana nyinyi waji.
Story ya kiji.
Lakini imagine si
Angalia choo.
Ah, mimi naona kama watu wanavaa washikwe tu waende wachomwe tu.
wajinga, imagine si wajinga. Unaona mtu akifika to that point inakwanga I think they
Mbona ukwe gay? Okay. Yeah. Okay.
Depression.
alafu one, those people wanakwanga they have done everything ndo mtu akuje ku accept that I'm gay.
Usikii?
Wanakwanga they have done everything just to not accept.
But not me.
Kwanza gayism from the male, nyinyi wavulana nyinyi,
Side.
Yeah.
si hata si wasichana, wasichana awa struggling nayo wananga issue. But sasa wavulana juu wanawajua like hivyo unapatanga they struggle na before wa come out waseme wajikubali waseme mimi ni gay.
Yeah.
Huyo mtu amelia mausiku kadhaa, huyo mtu
Haya.
Mwanaume unalia?
vibaya sana.
Cheki, cheki. Niko na remedy, niko na idea. You see the way we don't condone gaying na men. Si ndio guys, I'm sure hata watu wanajua wavulana wakipata tinyo wawili ni magay kiboko inafunguka hapo mbaya. So, si ndio?
Yeah, inafaa viboko tu.
So normally men don't condone gay.
Yeah.
Na hizo vitu, so when they find you mnafanya hizo vitu tunafungwa kichapo hapo mbaya. So hata mimi ningetaka pia mademu wakipata mademu wenzao wakifanya hizo vitu kufunga tu kiboko.
Viboko.
Because boy hawezi piga dem, si ndio?
Okay.
Hiyo nayo itasumbua,
But dem anaweza piga dem. So mademu akipata mademu wanafanya ujinga, mnafanya nini? Toka kila mtu la chini chini 2020 20 20
Unajua nini?
hiyo nayo itasumbua.
2025 2020 2020 tunaanza.
Unajua nini? Unajua nini?
Tuache hiyo upuzi.
Maboy kukua gay na sijaipata valid reason. Like okay, sijaipata reason yoyote.
Usiniambie wewe sasa uko na double standard.
Sijawahi pata reason yoyote.
Because unaona penye statement yako inaenda. Endelea.
Tulia, tulia. Mbona ukuwe gay? Mimi sijaipata reason yoyote.
Eh.
Okay. Mademu wanakuwa na upuzi fulani ati juu sijui ameheartbreakiwa, ati yeye aliingia alikuwa lesbian juu aliheartbreakiwa, mapenzi imemshow mambo. Kwani hii maisha ni mapenzi tu pekee ndo unaona?
Bana.
Wewe huna hata goals.
Huna pesa, huna gold.
Huna hata utafuti hata pesa.
Unalia tu mapenzi.
Huwezi niambia ati juu uliheartbreakiwa ukaamua upende demu mwenzako.
People, you are single, you are still surviving, man.
Si bado hapo kuna love, si ndio? Bado ni tu love una chase. Lakini love ndio ilifanya ukaheartbreakiwa. So it means wewe ni mjinga tu. Juu si wanasemanga kitu kikuletea shida si unai avoid. Mbona sasa bado unataka mtu akupende? Wewe unataka demu wenzako.
Si love, kuna difference ya kuna, sikia nikwambie,
Mimi si support hiyo.
Yaani unataka leo tuongelee tu gays.
yeah. Si ati una support.
Hao sasa ni bo bana.
Kuna difference ya kupenda na mvulana na kupendwa na msichana.
Unataka leo tuongelee tu gay. Walai.
Kuna difference.
Sema umependwa na are you talking out of
Juu
Wewe ni kani victim.
experience? Are we talking out of experience?
Wewe ndio una support hii kitu, wewe ni kani victim.
Are you talking out of experience? Please confirm with the crowd.
Hiyo time ulikuwa unaitwa aje?
Sio utashikwa.
so like
Kwa mzee.
Oh, title yako ilikuwa gani?
Mzee.
nani mimi?
By the way, ulikuwa stem, stock ama stud?
Wanaitana hivyo.
Ngoja, nani amesema nini?
Hadi mko na majina.
Nani amesema nilikuwa?
Stem, stud ama stock ama
Nani amesema nilikuwa?
Ah, okay sawa basi.
star.
Let me ask you a question. Hadi wako na majina. Kuna venye wana
But sasa si
The male figure is a stud. The male
So dem anasema bebu wangu alinibaia jezi.
na kuna fame. Si de.
stud wangu alinibaia jezi.
Bebu wake ni dem.
Stud wangu stud.
Oh,
Stud wangu alinibaia. Tumia katika sentence.
In fact, your topic ya gayism, lesbianism ina bo.
Stud wangu alinibaia jezi.
Let's go to the next topic. Hawa sasa bana we mwanaume bana.
Bana ukipata mtu anachapa kiboko. Wewe ukipata wadem kiboko.
We.
Tusonge tusonge.
Me personally I support.
We are correcting the country. Sawa. So we have 2 over 3. Two no's and one yes.
Kwani we upendi tree?
Two no's and one yes.
Eh?
We upendi tree, we dem upendi tree.
Pendi mti.
We unapenda.
Upendi unapendaje unapendaje kupenda mti?
Mi naona hakuna excuse hapo. Huyu dem ametamani tu kuonja kitu yake. So anaenda dem mwingine.
Bana, very true. Aya, we. Sunga hapo.
Niliona video fulani, oh sawa.
Where
Tuendelee.
Tuongelee hebu tupatie hata story.
Tuongele kitu au magei wanabo.
Story ya?
Unajua hii ni episode 9. Hii ni episode 9 bro. Hii ni episode 9 bro. Sawa bro.
Wewe wache tu madawa.
Zi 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 zi. Ni episode 9 ama 10?
Tuko episode 8 tunasema 9.
Hii ni episode 9 bro.
Ni madawa ama
Ama ni loneliness.
ni madawa ama ni shades.
Nini?
Peana hata story. Mimi niko na story ya choo but wameikataa.
Story ya choo. Ni unajua choo ya CDF.
Eh, tunaweza ongelelea. Tuongelelea. So guys, let us be serious about something called toilets. But this toilets ni kitu important. I'll start by saying what I feel we should be done about toilets. I feel like toilets should never have to be paid for. Buddha, how do you pay for excreting? Boss, let me explain this thing in a deeper meaning. Unajua, Mungu si mjinga kuunda wanyama na kuunda binadamu, si ndio?
Yeah.
Na I'm sure hata penye yuko ameshtuka sana ati binadamu sasa wanalipia kutoka kutumia kuexcrete, because even animals excrete everything that takes out, in out. Tunaelewa hiyo theory? Eh, in out. So kama wanyama walipii kutoa vitu zao, ng'ombe, nzi, kila kitu ana excrete, mbona sisi tunalipia choo?
But hiyo tissue walilipia kuunda.
Now let me land. I just want to land. Eh?
Yeah.
So I'm feeling like we're doing this thing the wrong way. Number one, we can't start having to pay. Excretion is nature. Eh?
Ni nature.
Mungu alitoka kwa hii dunia because alijua we can do that ecosystem flow. Unaona? Kuna land, kuna water, kuna air, alafu kuna sisi. Then we are doing the ecosystem flow vizuri. So ukianza kulipia mtu kwenda choo inafanya mtu aya, niambie sasa ukweli. Wewe na wewe mniambie sasa ukweli. Na kila mtu ambaye behind the scene ataniambia. Na hata ma viewers mtaniambia.
Yaani sina hata wanaongea tu.
Kwanza hii wiki tu mimi kusema hata in fact hata hii wiki leo tu. Leo haki ya nani babangu kwa grave anajua. Nimepitana na shonde nne. Nne ama tatu. Yaani unatembea tu hivi kuna shughuli yako unashtuka tu zzzz, manzi zimetoka tu wote zimekuja tu kwa karibu na yeye.
Ya watu
We nzi aenda kwa shonde ya ng'ombe, nzi aenda kwa shonde ya ng'ombe, nzi inaenda kwa shonde ya binadamu sana sana.
Wewe unaishi wapi? Unaishi wapi kwani?
si labda ya dogi pia.
Kwani anaishi wapi?
Unless dogi iko na mguu, iko na ugonjwa, ni
Anaishi wapi?
Eh?
mgonjwa. Acha nikwambie, okay, wewe niambie hii wiki umetembea ukijikuta una umetoka tu kwa simu mambo yako unashuka tu mafly zimeshtuka zimezizi mpaka hize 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 hize.
Anaishi wapi yenye anapitana tu na manini?
I thought nimewadisturb. Karibu nikanyage chakula yenu.
Okay, so we acha nikuulize.
Wacha niwasongee nyinyi mainzi.
Acha nikuulize.
Msinikujie na hiyo uchafu ya mafi yenye mmetoka kaa hapo nayo.
Uko na point.
Bana, si ndio?
But acha nikuulize.
Bana, hata tu pale kwenu hapo nje hapo juu, bro. Hapo juu hapo kwenu I swear leo, I swear my dad's grace.
Ah, hujawahi. Hujawahi. Wewe unaishi wapi?
Leo nzi imeni, as in, unajua nini?
Ah.
Na equate to this way, yeah? Na equate in this, like in this sense. I feel people have not learned toilet training. People have not learned the use of a toilet or the importance of a toilet in society. Hizo vitu ni important. Walai, hata kuna wasee wana complain makilimani, ma West, mapako, maparklands wana complain wana hire ma maids na ma assistants kwa hao.
Wewe unaishi wapi? Yeah. Yeah.
Wale jamaa wamekuja na utoto ushamba, wajua hata kutumia choo.
So
Unapata mtu ameenda choo kwa jikoni ama as in hata hajui choo ndo gani jikoni.
Ameenda choo kwa jiko.
Walai, kuna story nilipatana nayo.
Kwani where are you from?
Umama alisema maid wake alipata maid wake akinyora kwa sink ya juu ya jikoni.
sasa okay. I have a problem.
Alafu akamwambia mi huwa nanyora hapa. In fact alimwambia madam, boss, mi hunyora hapa.
Tulia. Tulia nikushow kitu.
So hunyora hapa na choo iko, what are you doing? As in, si makosa ya wasee.
Mi sina issue na huo msee. Sina issue na huo msee amenyora kwa sink ya nini. Niko na issue na mwenye hii keja. Wewe ukitoa huu msee unajua vizuri place umemtoa. Mbona usimfunze umwambie tu, sasa umekaa hapa.
That's what I'm saying. Yeah, that's what I'm saying. That's what sasa watu wana assume, bro.
Sasa hii hapa ni kuosha vyombo.
Ah, tumeru kweli.
Zi.
Tumeru kweli sahi sahi. Sahi sahi watu tumeingia hapa tumeanza kushoot, si ndio?
Yeah.
Tuna assume kila mtu ako na akili yake.
No. Ufai kwa si
Akili, sikia, akili unadhani niko nayo inaniambia siwezi tu toa dick yangu nianze kunyora mbele yenu. Si ndio? Hizo una assume niko na akili inatumia. So mimi na assume ni wajirule mother anajua choo iko pale, bafu iko pale na ile ni sink ya vyombo, si sink ya kunyorea. Kumbe manzi hata hajasoma maybe.
zizi.
Aliachia class 3 na ametoka Bungoma ndani.
Umemtoa home.
Sasa amekuja Nairobi kupiga kazi, yeye anapata choo iko sophisticated, choo imepakwa color hii gold. Hata hajui ndio choo. Yeye anaenda kunyora kwa sink. Na anakuambia after 3 months nimekuwa nikinyora kwa hiyo sink.
We
So it's not even a the thing is, people need to learn toilet training.
weka tu rules kwa hiyo keja. Eh?
Toilet but then ni kitu serious. Nairobi zile ma places ambao wasee wana suffer, as in okay, ma east side, unajua ma places zenye wasee wako poa in terms of livelihood.
Sema tu peasants.
Okay, wewe ndio umesema, mimi sisemi. So hao wasee, akina watu wa Kibich, wasee wa Dandora, wasee wa maslamu na wasee wako juu.
Si kuna kwa hiyo ni kitu iko. Kuna kuanga na levels. Lazima ukubali tu mimi niko na hii, mimi niko hii level.
So hao wasee wako chini wamekuwa wakifight kitu inaitwa toilet, nini inaitwa flying toilet.
Eh. Eh.
Mimi naona Kakamega penye mimi naiko, watu wafanyi flying toilet, hao wanafanya tu hiyo dump toilet tu kwa barabara. Au wanatembea tu kidogo tu mambo. Zzz, as in, mimi nachukia inzi. Nachukia. And in fact shout out kwa watu wenye wanafanya kazi ya kushughulikia mainzi. Mimi nachukia inzi. Na nasema hivi, mainzi zikiwa serious zinaanza kutengeneza asali, ziache ujinga. Mainzi zikuwe serious zianze kutengeneza asali. Wenzao wanatengeneza asali, hao wanafanya nini?
Mbona ifanye kazi ya nyuki?
Hao wanafanya shiti shiti because wanashinda kwa shonde. Badala watafute flowers, watafute nectar, watengeneze asali, hao wanafuata mafi, wanafanya umafi.
Let me tell you something. Okay. Let me tell you something.
Wana zzz, umafi.
Tulia. Mi sina issue na huu msee ameletwa kwa hii nyumba afanye sijui akuwe maid ama nini.
I'm pissed.
Sina issue na yeye. Unajua vizuri umetoa huu msee home. Mbona tu usimshow? Unajua vizuri home place ametoka. Unafaa kuangalia the setup, the background setup. Unafaa kuangalia umemtoa place inakaa aje. Umetoa place hata hakuna hata stima.
But kuna kitu common sense, bro. Yenye tuna assume.
Zi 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 usiwahi sema hivyo.
Sikia, hiyo common sense ndio, sikia, hiyo common sense ndio inakwambia huu ni Latif, haizi toa deki, aanze tu kunyora mbele yetu.
Usiwahi sema hivyo. Si ndo nakushow,
Because una believe I have something, at least I have some, niko na nyenje, sijui si fala.
tulia. Huyu jamaa ametolewa.
So ule mother ndo anyore kwa choo kwa nini imeshtua wasee.
Tulia ni kushow. Tulia tu ni kushow. Huyu jamaa ametolewa kwa setup fulani yenye hata haina hata place, hata haina hata stima, manyumba hata zile nyumba za kitambo zilikuwanga grass thatched. Tuseme kama hizo, umemtoa place kama hiyo. Place yenye choo inajengwa nje. Na hata haiko design, iko tu yenye shimo ilichimbwa ikaundwa ikawekwa mabati nini. Zingine hata zikuangi mabati, zingine zinakuanga hizi nini za.
Changia ama stori za mafi upendi.
Tulia, tulia. Zingine zinakuanga sijui nini za ndizi, si ndio?
Sisi.
So umetoa this guy from that setup, unaona? Setup inakaa hivyo. Mbona tu simshow manze, this is a new environment na kuna changes. Hii ni sink ya vyombo. Hapo unaosha vyombo na maji inaenda hivyo.
It's the same way as some
Hii ndio choo. Juu huu msee bana, huwezi niambia huu msee setup umemshow hajaiona hizi kitu, hajaiona hizi vitu. Hajui hata kuwasha TV. Kuna wengine hutolewa home hata hajui kuwasha TV. Na ni ukweli.
kweli. But
But si ati ni juu msee, ni juu tu place amegrow vitu. Unajua msee wanasemanga you are likely to become what you hang around.
Hapa kuna joto, hapa ni kama zinashika.
So unakuanga nini? Unakuanga kismart, unakuanga smart ukigrow around vitu unaona. So kama umeishi, umezaliwa place kuna stima, Unaona? Umezaliwa place kuna stima, kuna those devices. Venye unagrow unajua kuzioperate. So mse ata Exposure.
Exposure, in short, exposure.
Yeah.
Exposure. Exposure ni kitu cha maana.
So mi siwezi blame mse amekojoa kwa sinki ya vyombo na alitolewa home ni maid. Siwezi blame. Na blame huyu mse alimleta. Si uandike basi.
In short, usi assume, let us not assume that people are using their brains.
Okay. Kama huwezi mfunza, yeah.
Some people don't have that brain.
Background mse ametoka ndo ina matter.
As we move on. But what I'm saying about toilet ni, I mean, I'm nasema from a wider perception. Nasema from all the way from even venye gava inalipisha choo, sijui 10 bob, venye gava, as in, I feel like toilet ni kitu inafaa ikue, inafaa ifanywe. In fact, I feel like nafaa nianze kufanyia toilet campaign.
But unajua haifai kuwa bure.
Unaona? Nafaa nianze campaign. Juu choo ni kitu, bana, choo ni kaa uhai mtu wangu. Choo ni kaa hewa, tuanze kupimiwa hewa. Ati kuvuta hii hewa oxygen kiasi mbao. So lazima ujifunze kukwanga ni kama uko deep sea diving.
Me personally, I think
Unacheki, hii make sense? Juu I feel mtu anashonde kwa barabara ni mtu mwenyewe anajua vizuri maybe penye ametoka hana toile. Maybe ametoka tu kwa nyumba yao hana toile. Like maybe huko hakuna toile na amekazwa na amejua sasa ni usiku, so ako na hiyo leverage ya kukunia mbele chini ya jima zote asijue na aende.
Zi.
Then watu asubuhi tunapambana na hizi manzi the whole day, ni nzi tu kwa barabara, kwa barabara ni nzi tu.
Zi. Wewe mse tulia. Oh, tulia.
Every 5 meters mafi, 5 meters mafi.
Huyo mse penye anaishi tulia. Zi zi zi. Hiyo naye anadisa.
Sasa weke 5 meters choo, 5 meters choo, 5 meters choo, si 5 meters mafi.
Unajua nini? Huyo mse place anaishi ndo ina encourage hiyo tabia yake.
Na choo ni kitu ya uhai. Boss, nakwambia pale area yenu.
Sasa ameishi, mi siishi place inakaa hivyo bana.
Na mimi natoka kwa gate yenu hapo. Kuna barabara. Nakwambia mimi ndo I swear, I swear. I don't talk like I rarely talk.
Si niko na choo kwa nyumba. Sasa iwezi encourage hiyo tabia.
But sasa watu wako kando your environment haiko sure ama hauko sure that your environment pia ni watu learned wenye wanajua kitu inaitwa toilet training.
Yeah. Ai.
Toilet ni kitu bana, unaona mpaka vile tulikuwa tunafanya high school sije tunapaka paka mashonde kwa vidole kwa mlango, kwa ukuta.
Maybe ni wale wase
Hizi zote naonyesha tu venyewe wasee walienda choo ama wasee walifunzwa how much about choo.
na unajua ingine pia ni tabia tu.
How much as in, si nakwambia pia upbringing nini nini, kila kitu ina play a role.
Ingine tu nikushow. Ingine tu msee anataka tu hataki ati kitu iende kaja aone.
Eh?
Anataka tu aone like.
Explain. Explain further.
Hiyo kama hujalewa inalingana na shule usoma.
Imeenda tu hivyo kaa hiyo shonde.
Inalingana na shule usoma. Kuna tu msee anataka tu yeye aone hii kitu. Hataki
Unaelewa boy.
asikie sauti, anataka aone.
Hebu ni explain, wewe ni explain, wewe unaweza explain nielewe.
Ina depend pia na tabia. Kuna tu msee ako na choo kwa nyumba but.
Yeah. Ah!
Eh.
Ah, zi.
Kuna tu wengine tu ni tabia tu.
Mi na feel gava inafaa iache kuweka doo kwa ati machoo, sijui kuingia mahali kwa choo fulani ya kati, sijui nikiende.
Msee okay.
Instead, there are so many other ways the government can find money, revenue or resource to pay those people who wanaosha hizo choo ama hizo matoilet paper. Like kuna doo zinapatikana kwingine, then hii choo ikuwe free man. Hii choo ni important.
But unajua nini?
Unaona venye hewa ni important kupumua, hadi kwenda kuexcrete pia ni important. So kama government haizi employ, kama government haizi employ ideas za venye choo zinaweza kuwa as many as possible and as diverse, as in ziko kila hadi mashinani nini, as in choo tu unatembea hivi kidogo choo, ama wafungue idea kama ya Netherlands.
Hata hiyo topic naona tu tuache. Juu hiyo topic ni shonde.
Is it Netherlands ama Ireland ama Finland? There's a country huko UK walianzisha a notion. In fact, si notion, it's like a, it's ni ilipitishwa kwa constitution, yani ni kama law. Law ni mtu yoyote ana ruhusa ya kugonga mlango wako na kuambia niaje boss, naomba kutumia choo yako na ukubali. In short, because choo bana ni bana sanitation, choo, health, unaona vile zina run hand in hand. Choo, health, sanitation and stuff and stuff.
Wanamaliza tu hiyo story juu mimi naona hiyo story tu ni shonde. Juu unajua nini?
Sorry si short, sorry ni serious.
Unaona hii gava, tulia.
Gava iache kulipisha mapesa kwa kuni.
Ili gava iweke hiyo sijui hiyo public toilet.
Unalipa kuni.
Hiyo public toilet unaendanga na nini? Unaendanga na hizi leaves. Si kuna tissue imewekwa hapo?
Eh.
Kuna maji ndani,
Kuna maji ndani.
Eh.
mtu anaosha.
Hii maji haijatoka huko. Like hii maji
Kwani mlisikia chenye nimesema? Si nimesema
But sasa
naona kushow don't
gava itafute place ingine ya kulipa hawa wasee. There are so many other ways.
wataanza kututax, wataanza kututax
watoe wapi?
Bana buda, unaona hiyo government inaongelelea hiyo?
tena. Like
Bana iko na pesa zinaweza toa pesa ya kutafuta kulipa kushughulikia tu hiyo.
Unajua hiyo wewe ndio unajua.
Mimi nataka tu washughulikie tu toilet as a necessity because toilet is bana uko mimi niko tu ona ni vile tu tuko tu Kenya, tuko tu limited to Kenya.
Hiyo story tuache tu juu mimi naona
Uko sure tukaenda hata maybe London tutapata tuko pia choo watu wanalipia kutumia za nje nje nje. Uko sure?
hawalipii but
Mimi niko sure ni free.
Wanalipianga.
wanalipia.
Hata majuu wanalipianga
I beg. Uko sure?
Wanalipia but
kutumia public toilet.
Bana, this is excretion.
Buda, anything yenye anything okay.
This is excretion mtu wangu.
Ati
Excreting is
Anything
ulienda lini?
uhai.
huyu msana anaangalia ati ni danger.
Eh, ulienda lini? Wewe ulienda lini?
Si Exposure, kuna TV, kuna
Eh,
Sawa, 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 najua.
TikTok, kuna everything. So
So utaambia
Sawa, if
you see this
gava,
you can share with your stats, it's okay.
stuff on the internet.
But I'm feeling like these things are like hizi, hata Mungu penye yuko anashtuka.
Yeah.
Yaani mimi niliwaekea ati tumbo ndio mkuwe na kitu ya kuachilia huku.
but gava
Wanyama wenyewe wanakunia. Hata ndege inakunia na ilipi.
ishtuki.
Unaona?
Hiyo topic naona tu tuache.
Mbona wewe unalipa? Na hii ni uhai.
Tumalize tu hiyo topic.
So personally, I think there are bigger things to worry about than 10 bob ya choo.
Haya.
Mimi naona tu
Haya.
I think there are
Haya.
na hiyo kitu unajua nini?
bigger things to worry about than 10 bob ya choo.
They are. But choo is also as important as anything that you feel is not
Ni
Ni 10 bob, it's just 10 bob.
important.
And I know it might be a lot of money,
unajua hiyo waste.
Trust me, now that I've said this to you, now that I've said this to you, you will randomly be nini bumping into feces zenye ziko tu kwa barabara, wasema mainzi ziko tu
but
Ina depend na place unaishi.
hizi.
Kwa hiyo
Wacha hizo, wacha hizo, wacha hizo. Wewe unapush agenda.
unaishi wapi kwanza?
Mafans, mimi nakaa Lupe.
ameanza kuproject, ameanza kuproject.
Mafans, nakaa Lupe.
Hiyo
Ah?
Zi, mimi naongelea national issue.
sasa enda uambie mtu wako wa nyumba kumi.
Emergency.
Juu ameanza kuproject.
Umse hizo ni za nyumba kumi bana. Hiyo si
No, no,
Juu ameanza kuproject. Alipata shondo
bana
juu
chafu kwao.
gava, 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 wase, choo si kitu ya kulipia.
hiyo kitu ukiacha hapo kwa hiyo public toilet, zi zi zi.
Choo ni kitu ya Mungu bana. Mungu si mjinga kutuweka tukue tunatoa nini chakula. Mungu si fala.
Hiyo kitu ukiweka hapo kwa public toilet inafaa itolewe tena itolewe hapo so that it creates space. Bana, maliza hiyo topic.
Itajaza space.
Alafu pia niko sure in that public toilet ukienda kuambia huyo msee anakuanga hapo, "Nisaidie tissue, sina 10 bob," anakupea.
Yeah.
Atakupea, si lazima.
Yeah, anaweza kupea.
Atakupea. Ukienda umwambie mi sina 10
Ajai jaribu.
No, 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 make this, no, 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 make, oh, you're saying anaweza kubali utumie choo na hujalipa.
bob, ukienda umwambie mi sina 10 bob na nimekazwa, atakwambia sawa. Si ndio?
Bana, hiyo si kila mahali.
But then, hebu before tuendelee, umewahi enda kwa public toilet?
I beg to differ. But anyway, let us just move on because time. Za kwanza za mjini mbaya sana. Watu wameandika wewe huko Ruto must go kwa hiyo ndani ya choo. Mtu alienda tu choo akamwandike tu na kitu yake, upuzi yake, Sean, as in how do you use your finger to wipe your ass and then you write on the walls? So your nini is on the shit is on the wall. Eh?
That topic was a deep shit.
Sawa. So mi kama mmekataa, mi nasema gava, there are far much, far much better ways of dealing with nini bana, hii issue ya toilet.
But hawezi kuwekea choo bure. Hiyo haitawahi fanyika.
Choo ikue bure bana. Choo ikue bure. Bana, ni kushonde nikaa kupumua, nikaa kudishi.
Alafu wataongeza pesa in every person's nini.
Tuendelee.
Sasa hebu imagine, in every county there is like kuna choo katikati ya town. Alafu kila constituency kuna choo. Sasa watakuwa wana collect additional tax ya kulipa hao watu, and then yet the same time mwenye anatumia anaweza lipa 10 bob.
Basi ni kidogo. See, but we all know that the government is just lying. Like as in hata hiyo pesa ambayo wataokota additional ni excess or wametugonga or hata watafanya wanafaa fanya nayo. See, we all know that.
So what's your point sasa?
My point is that they should just do something, one good thing at least. As in they're all making L's, they're all making negatives.
Kama gani?
They should just try and do one good thing. One good thing. Create as much toilets as possible and do a lot of toilet training. Because people need to know that toilet needs to be used vizuri.
Na waziweke bure lakini wanaziclean.
Bure na zilipwe na watu walipwe wenye wako hapo kuni walipwe, hao wenye wanaosha choo walipwe.
Sana hata hiyo topic. Hiyo topic ni shonde sana.
Sawa.
Sana nayo.
Sema kitu, sema bonga bonga na mimi.
Wewe unataka mbonge. Unataka mbonge.
Bonga na mimi.
Oh, mimi.
Eh, niambie kitu.
Okay.
Do you want the mic?
Mine was like, okay, yangu ni weird, kind of weird.
Nani ana pro
Yeah.
No, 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 don't you dare.
Achana na huyo vitu wewe ni bro wangu bana.
Ah, Buda, option, the only option available ni maji.
So, aha, yangu ni weird, niliona mahali mtu alikuwa ameuliza.
Yeah.
Pia mimi nilikuwa nimeuliza kwa wife.
Mko hivyo.
Tulia tusikize.
Tuseme mna kiss. Nani anafaa kuendea lower lip? Na nani anafaa kuendea juu?
Eh.
Na watu mnakuwa kwa mapenzi mnakuwa na swali zingine.
Bana, swali balaga. Nitoka tena bro.
Eh.
Si bala.
Ni ngumu, swali technical.
Niliona mahali.
Umesema mwenye anaanza kukiss au
Nani as in,
the start ama
Okay, nikujibu.
yeah. Eh.
Mna kiss. Lakini unajua as a man and a woman, hamwezi kuwa ati mko kwa mapenzi na nyinyi wote mnatoshana height, si ndio? So si kuna ule msee ni mrefu. Hapa sasa tubagui, hata kama ni dem ndo mrefu, yeye ndo anafaa aende
Mi swali yangu.
aende haya. Si kuna lip ya juu na kuna ya chini. So si msee mrefu ndo atafikia ya juu.
Yeah.
Na msee mfupi atafikia lip. Wewe basi usikize.
Eh.
Unajua wewe uko busy na madawa. Huu msupa ameuliza time mna kiss, nani anafaa kuendea lower lip?
So ujibu moja na kisi.
Si nataka kumjibu. Nani anafaa kuendea lower lip, nani anafaa kuendea Lip ya juu, si ndio?
Oh.
So namshow time mko kwa relationship, si ndio? Lazima kukue kuna msee mrefu na kuna msee mfupi, si ndio?
Imekusumbua sana.
Eh.
So msee mrefu atafikia lip ya juu.
Eh,
Haezi endea chini, then msee mfupi na endea juu.
I beg to differ. Wewe unaonaje? Ama imekusumbua ndio maana unatuuliza?
Alafu si mkianza zitakuwa zina exchange.
Umekuwa ujifa ya kuenda. So wewe unaendanga wapi? Wewe unaendanga wapi mkianza kukiss?
Wewe unaendanga wapi? Inakaa hata anaendanga the wrong.
Usikii mimi na kwa sema
Juu ili msali ulize swali kitu
Si useme sasa, si mi ndo nimeuliza sasa, si my
no. Sisi tunaenda in a line.
unajua kitu
opinion is the last one.
No. I feel like
niligundua
Eh?
your opinion should come.
ili msee aletangi swali aulize mpugi yake. It means amewahi fanya kitu anashuku.
Ame undergo experience.
Si nimesema like I saw someone anauliza and then
Ah, someone ni wewe.
Someone is you. Someone is you.
mi nimekuwa naifikiria for like some time.
Wewe umekuwa tu ukitaka tu kujua mi huwa anafaa kukiss wapi? Ile ya chini ama ya juu?
Inamaanisha unapata trouble kissing, eh? Kuna venye kuna
No,
Ah, mi
troubleshooting kwa lapi, so kuna trouble kissing.
mi sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Okay, how do you do it then? If you're okay, then how do you do it? Tell us how you do it, then we compare.
mse wako uendea ya chini.
Hey, God damn it.
Yeye ndo the short guy kwa hiyo nini.
Fuck off.
Ah, nimeuliza, si kuna wanasemanga kuuliza swali sio?
Sasa umuuliza wewe umespell at the end of the short guy.
Nimemuuliza ati okay, ama mse wako ndo huwa anaendea chini ama anaendea ya juu? Juu ili ulize kitu
Mi
Eh,
imekuwa ikikusumbua bana.
naona ni mtu aliinitiate hiyo munju ndio atadecide penye anaenda kwa lip gani.
Azi.
Wakati boy ndo amekaribia huyo dem, inamaanisha ndo ana initiate kiss, si ndio?
Nikuulize.
So penye ataenda dem anafuatwa follow nayo, I mean.
Acha nikushow.
But kama dem ndo ameinitiate, dem ndo pia ataamua penye ataenda.
Yeah.
But mostly unafaa uende the lower lip kama ndo umeinitiate.
eh,
Ukiinitiating kiss as a man or as a lady, or as in whoever who is coming to the face, the other guy's face first. Yeye ndo anaendaga the lower lip.
eh.
Sawa.
But acha nikuulize.
And then after some time unachukua mpaka tongue unakuja nao huku kwingine kwa mdomo yako. Ama nyinyi mna kiss kama tu nini?
Huyu mse ameendea the lower lip ndo mrefu. Huyu mse mwenye sikumebaki na upper lip.
Sasa unajua kani anaweza muinua, anaweza muinua, anaweza muinua.
Huyu mse mwingine afikie upper lip. Sasa
Ah, wewe kwani wewe mzaa unafikiria?
ndio. Zi.
Wewe unafikiria tu ukienda lower lip anaenda hapa.
Yes, hatujaenda hiyo ya
Kwani wewe unafikiria? Wewe unafikiria kama tinga tinga. Unafikiria kama tinga tinga, bro.
Tingatinga haiwezi fikiria juu inalima.
Oh, madawa, oh, kwa madawa.
Inalima mimi nabeba nini? Tingatinga haiwezi fikiria.
Inalima.
Kitu naweza fikiria ni kitu tunatumia damu. Aya, so huu nini? Huu mse mrefu ameendea lower lip.
Bana, you're making a big issue out of the kiss, bro.
Mse mrefu ameendea lower lip.
Unaona kissing inanga training. Kissing tu yenye uliwatch tu kwa soap wakati ulikuwa mtoi, jaribu tu kukumbuka na uingie nayo. Juu ukianza fajiri training ati sijui babes, sijui kukiss, una kiss aje,
Ah, hiyo unless umbebe.
Yeah.
utakaa fala. Watu ina flow.
Unless umbebe.
Kissing eka tu mate mob in store ya kutoa, ya kumwaga.
Unless umbebe.
Maybe then ama hiyo is in, okay, in short your lips should be soft.
Eh.
Isn't it?
Bana, sasa kuna hata mademu wajuangi kukiss. Bana, mtu amekuumauma hapo.
Walai. Walai.
What the fuck? We, haya
Ah,
Wewe unapenda mademu wa gani?
tuendelee. Ah, si mimi naongelea story ya best yangu.
Oh. Oh. Una relate. Una relate. Haya. Umesema so is your question answered? Is your answered question?
yeah.
Mimi ni mse
Walai.
Eh,
mrefu anze na lip ya juu, mse mrefu.
You sure? Aende ya chini, ya juu. Oh.
Mse mfupi anze ya chini. Then mnataka muexchange, wewe pia onja ya juu hii.
Sawa.
Usikie inakaaje.
Na mimi nimesema huyu mwenye
Sasa anakubeba.
eh.
ana initiate kiss.
Like so anakubeba, wewe pia onja ya juu. Juu haufikii ya juu.
Ah.
Oh.
Si mimi umeelewa venye mimi nimesema?
Kwani distance ya hapa na hapa? Okay.
Kuna msafiki.
Na mimi nimesema mwenye ana initiate hiyo munju, mwenye sura yake inakaribia hiyo sura nyingine imesimama inangojea hiyo munju, yeye ndo anaenda lip ya chini.
Mm.
Then most of the time yeye ndo ana detect wenyewe munju itaendelea kuplay off.
Okay, ya answer ya nani inakaa nini?
Can we go? This guy needs to go.
Zote ziko right.
We're not whatever, in comparison ama comparing ama what, ama competing. Tuende into something different. I have something I want to tell you.
Eh.
By the way, hapana, unajua sifai kuongea. But sasa tumefika 1 hour, acha niwaambie kitu. Unajua ile ilikuwa lini? Hata zangu zimeshika napoteza information. Unajua information ina flow. Kuna kitu na Do you have something to say as I'm waiting for what I'm thinking?
No.
Si tunajua tu sida.
Bro, ukikomeka kamera kwa mdomo ungekuwa umechoma.
Eh. Okay.
Si kamera, I mean microphone. Mimi niko mbaya, fuck. Unakomeka microphone kwa mdomo, si kamera. Microphone.
Hey, hey. Okay. Mara mimi niko naye. Okay, hebu nikuulize kitu.
Niulize, niulize. Let me ask you. Ask me.
Na siku hizi bana young families, sijui ni waite young families.
Young couple.
Zina trend sana TikTok. Yaani msee anapata tu dem hivi washafungua account. Kwani bro, nini inaendelea? Okay.
Nini na trigger hii move yenyewe? Unapata dem leo umeanza kudate. Bado mmefungua account.
Si wanataka pesa, unajua TikTok kulipa.
Sina shida na kulipa. Shida yangu ni umeanza relationship leo.
Unajua hata unaweza pata hata wa date wanafanya tu hivyo just for content.
Ah, like mimi naongelea wase wameanza kudate.
Mm.
Nini inaendelea yenye? Kuna young families. Alafu sasa to make it worse, naona Banadi wako na kuna mwingine hadi ako na mtoi. Zina trend huko. So nauliza, kwani huyu mzee rada? Bro, umebeba, usikuwa umebeba ile book tena.
Mimi
Isikuwa umebeba ile book tena.
azebe wa book nilikuwa naangalia shit. Na nilikuwa zangu nilikuwa nimemedi nikiwa huko nyuma. Ni nini? Mtu zimedi man.
Mm.
So, okay, kuna hii kitu na trend.
Hii ni freestyle kweli.
Mm.
Kuna young families zina trend sana TikTok.
Hii ni freestyle.
Mm.
Na hizi young families unapata lazima zikuwe na ka one kid, mostly ni one kid.
Mm.
The Titos, umeona the Titos?
So swali yangu ni
Umeona the Titos? Kuna Titos niliona mahali.
alafu zinaitanga hizo majina.
The Titos Ochieng family.
So swali yangu ni okay, then ukiangalia vizuri
Mm.
What is the flex bana kuwa na mtoto?
unaona tu background like si hata unaweza sema ati this guy
They are living their best life.
Mm.
They are kind of also kind of struggling,
si ati yeah, struggling, yeah, kitu kama hiyo. Then to make it worse,
Mm.
Not far from poverty.
unapata most of them bado wako na kodi,
Mm.
Ama ni majamaa.
bado ni watu wanasoma.
Mm.
Okay, nini inaendelea? Nini nafanya all this?
Mm.
Unapata dem kidogo mshazaa, mnaanza kupostia nini ati jui nini nafanya, nini naleta all this?
Mm.
Na bado mnasoma, nini naleta all this?
Mm. Okay, kitu najua ni content creation. One, wana create content wapate deals hivyo hivyo. Juu sidhani kuna nini ingine.
So ni content creation.
So unaisupport?
Eh, ni content creation. Eh.
Unaisupport?
Wewe unaisupport.
Si ndio mtu afanye kitu inambamba.
I feel like you're giving me ile kitu tunaita US, you give me the liberal vibe. I feel like when ile squad ya watu wa liberal.
No, you know, mine is not a liberal.
Unajua kuna wana liberal na capital, yeah.
Mine is not a liberal vibe ama kitu kama hiyo. Ni vile like kila mtu like ako na freedom ya kufanya kitu amefanya.
As soon as ukishafika 18, make your own right choices.
Na alafu you don't have the right kuuliza mtu ati hii nini ana post social media, account ni yake, si ndio?
Yeah.
So si afanye tu kitu inambamba.
But swali yangu, kuna swali.
Case scenario, case scenario.
Okay. Cause nikiona hizo nini, most of them zinakalika bado wana struggle, like okay, sijui ku struggle ni a good term, but inakaa bado wana struggle, bado hawajafika level yenye unaweza sema I'm now nini, like sasa niko fiti kwa maisha, na bado wanasoma.
Anakaa upcoming. Anakaa upcoming.
So swali yangu ni bana, okay, mbona ufike hadi hiyo point yenye hadi ushazaa mtoi but bado una struggle, bado unasoma, okay, bado unasoma, but wewe hadi ushazaa mtoi nini nini bana?
Manze, you guys are too fast into the mapenzi. Yeah? It's serious, by the way.
Okay, sasa shida yako ni them having kids wakisoma ama shida
Ni serious.
Like okay, sipendi hiyo the condition yenye wako na wana wako hadi na
yako ni them being poor? Eh,
Na get msee, by the way.
kid bana.
Na get msee.
eh.
Kuna mtu msee ajaribu kuput
Upendi
Okay, huyu msee anasoma bado,
across.
eh.
wako na mtoi, but background inashow tu wana struggle. Mbona ulete hadi mtoi kwa struggling nini?
And then why YouTube or why internet? Why social media?
Okay, oh, mbona tukuone?
You know the reason unaona the reason why the social media unaweza pata like their stories are interesting.
Why you?
Like yeah, their background is not good. Sasa them showing that, yeah, exactly, them
So una feel wako na something kuonyesha. Wako na kitu yenye
Sasa
showing you that
they have something to do.
wewe una feel ni fiti, wewe una feel tu iko fiti,
eh, si ati ana feel fiti, probably ana feel fiti, but pia unajua bado anapata likes, anapata views hivyo hivyo, na that's the aim ya TikTok nowadays.
eh? Bana, jenga tu foundation yako kwanza, ndio upende utamu inaleta hadi mtoi mwingine bana.
Kweli, kweli.
Wewe, like kuwa hata like
Kweli.
Eh,
kuwa in a position yenyewe bana, unaweza hata lea mtoi. I know hiyo mambo ya kuleta sasa kukuja into the online space. Actually ukiangalia most wase wako na do nini, ni ngumu sana uone hata ati anapost ati sijui sasa wako kwa mpenzi, ako na mtoi sahii, ni ngumu. Hawa wase wanakuja in the online space so that at least but after some time watakuwa wametrend nini, wana
Bro, kawa.
Yeah, exactly.
get support.
See, that was hivyo ndo nilikuwa nasema.
Okay, mbona tu si take your time, build a good foundation, then uko na huyu mtoi, baadaye utuonyeshange tu mtoi wako ni mkubwa. Juu hii ni upuzi
By then, you also need to understand that that kid at some point anafika 18, then he will be liable for his decisions and choices.
bana.
Ndio? So what if afika 18 hapa aseme ati he was not comfortable na nyinyi kumweka kwa TV ama kwa YouTube akiwa mtoto? Like, at least na feel people should be given time to make their people should be asked, "What do you want?" You know? Na feel like as in Huyo mtu hii, how sure are you akiwa mkubwa atakuwa comfort? Maybe hata atakuwa regret. Mbona mtu kama nimeweka huko? Mimi sitaki kuwa kwa online. Naona mzazi niko YouTube 5 years ago, sasa ndo realize kumbe nimekuwa YouTube nikiwa mtu hii.
Nini?
As in, you need to at least have people in mind.
Bana, choose one struggle. Wewe unasoma, soma umalize. Tafuta, build foundation yako. Then baadaye bana,
But wengine sasa hizo unaona ongea kama unakaa kama paro. Sasa mtu anafikiri buda ana parent pale. Tulia, wacha ujibambe, jibambe, zaa mtoto, kulana threesome, five some, bora ni sums.
but okay. Awe dinyana ukipenda bana.
Jibambe.
Lakini hey, we. Mimi naona tu bana, hey, before na okay, tulia.
Unajua by then nilikuwa nataka tucheze hata ka game bana. Tunasema tumekaa tucheza games.
Before najua tu ndio sijui ma accident ama mistakes hufanyika. But sijaribu tu ucheze manzee, build foundation yako kwanza ndio ulete mtoi.
Umesema ikitoa alafu arudishe ni accident. Eh?
Wanasema ni accident, lakini alirudisha.
Ati alirudisha haraka hata ikukawia, ilitoka kama imerudi mbio mbio because kuna ile sound fulani hiyo kitu hutoa ikitoka kama ya inaitwa pop sound, pop sound.
Like ali alijua ili immediately bana. But lakini anasema ni accident.
So hiyo inafaa ikuwe numbed as quick as possible because apparently for some reason ladies hate kusikia hiyo sauti.
Unajua ili ingekuwa accident hata angerudisha.
Hiyo sauti hunibamba though. Ah, POV tu. Wewe unachukia hiyo sauti?
Okay. Tukimaliza hii
Mbona unakwambia unaichukia? Hiyo sauti mimi hunibamba.
topic nasema
Unasema.
Ya unajua.
bana,
Okay, the PHAT sound. The PHAT sound. Unaelewa, si ndio?
okay.
So ikubambangi wewe as a woman juu inatoka kwako, but mimi inanibamba, inafanya ina vitu funny.
Tukimaliza hii topic mimi naona manze ndio najua accident mistakes hufanyika, but see, just try and build your foundation first.
Bana.
Ndio ulete hata mtoi manze.
Una push foundation.
Ndio ulete hata mtoi bro. Mimi naonanga life uliishi ukigrow.
Tuache safa, tuache safa. Ndio upate mtoi wako or even better.
Mtoi wako afai kugrow hiyo life uliishi.
Oh, afa grow a better life, eh?
A better life.
Yeah, true.
So si you build tu foundation yako kwanza.
Or at least, at the very least, isikue worse than what you went through.
Bana, heri mtu onyeshe tu mko kwa mapenzi.
At the very least.
But hii mambo mnatoa hadi mko na mtoi moja, lakini tuangalie background mko bana. Inakaa tu bana huyu msata bana.
Devastating, eh?
Like nyinyi mnataka tu wasee wako na sympathy towards you.
Wewe man. Vijana, niliambia vijana episode 1. Hii vitu itabidi tujifunze kutumia CD. But tena pia bado kama una feel CD is not your thing, you gotta know how to pull out, my bro.
Wewe unadhani
Pull out, man. Pull that stuff out.
si madem ndio initiate hiyo?
Pull that stuff out. But sasa
Most madem ndio initiate hiyo ati mi niko na sitaki hiyo nini.
hapendi hiyo kitu.
Hapendi. Wewe upendangi jua lao.
That is
Yaani kumbusha ile ngoma ya Manyake. Ile song ya Manyake. Bana mimi naona tu hizo topics za leo bana ni topics tu wasee bana wasikize hiyo pod, wasikize hiyo vitu tunasema manze.
we.
Wachana na manini. Kwa mapenzi bana, wachana na mambo na kuleta hata mtoi kwa agrow kwa life yenye wewe uligrow.
Bra, wewe ukishakuwa kwa mapenzi, you're destined kushika tu ball mahali.
Malizana
Na leo nataka tu nipeane word of advice to all the men and women, huh? Now,
Yote yenye unataka.
bana mimi leo si advice.
nianze na men. To all the men, number one, if she doesn't hug to her, don't talk to her. Number two, to the men.
Hadi
No, actually, by the way, big up to King Kalala. King Kalala alisema kitu kingine maana, alisema men add value as they age, while women lower their value, or the value nini is low as they age.
mademu bana. Ina depend venye umegrow Kuna madem pia ni value wasee.
In short, huo mvulana mutaki sahi akifika 30, usiomba sana, usilie kama kumchukua. Now to the women, narudia tena, please trim the yard to make the field look beautiful, at least, or bigger or wider.
Which field?
The field, they know. If you know, you know. Trim the yard, trim the grass to make the yard look bigger and beautiful.
Field haifai kwa
And what else? And to all the women, I'm single.
unawapenda.
Nawapenda sana. This is Freestyle Podcast.
Unawataka mtu
Tumekuwa Latif, Njeri na Elvo na tumeishia. Kata hiyo kitu.
hata hiyo ni maana sana.
Bana, hiyo ndio graduate. Wewe, kama unajua unafaa graduate, walai. The only time unaweza graduate ni that year yenye before graduate. If you try and do something funny at sijui nini, it's so hard.
Itakuwa forever.
It will be so effing hard, especially kama uko Must. Kama uko Must walai, make sure umefuatilia marks zako, fanya fanya nini hivi unapeana bana, hii chuo inakupa straight to hell and back.
Nasikia mnakaziwa musu sana.
Brother, kama huja graduate, umeanza graduate, hautaipata anything easy.
Okay.
Hiyo ndio mimi nasema. Fanya exams kama as in hita umemaliza fourth year, pitia, tafuta makosa zako, tafuta shimo zako, zisome na ujue manzee na hizo teni zote, hata ni 20 tutafanya zote August.
Na venye inakuwa offered. Ufanye na uweze kupiga hizo marks kuweza kwa kama lecturer wakupatie marks zako ziwekwe ndio kwa list ya ugraduate.
Lakini usikii kuna okay.
But akifika
Kuna maleka watakangi graduate.
si nakwambia like hata si like tu shule tu mzima itakayo graduate.
Okay. Okay, I have a problem with the nini senate wa shule zote.
Hii ndio sababu hivi.
Kuna udem amepatikana akiiba exams. Then baadaye si ni pepa yako kuchukuliwa, si ndio? Then after wase wamefunga unaitwa kuje senate.
Sema.
Sasa okay, udem amepatikana akiiba exam. What do we expect? It's either apewe retake kama hata 1000 days, like okay, one academic year. Usikii udem anapewa 2 academic years. Na kwa first year.
Kosa
So unadhani nini ilifanya tu? Okay, najua senate kuna nao maleko wamekuwa hao nao deal, wao enda kwa sheria hao.
umezeeka. No.
Lakini sasa nini nafanya huyu dem apewe 2 academic years?
Hiyo tutauliza tu watu wa Senate, naomba.
But mimi tunaona tu, lakini sasa shida pia iko kwa huyu student.
Tunaomba tujibu tafadhali.
Bana wewe bado uko free, like bado uko first year bana. Bado huwezi tuambia ati masomo imeanza kuwa ngumu.
Nasema definition nasumbua.
Bana, kwani definition inasumbua design gani? Si we.
But wallahi mimi kitu naambia so ya mara because hadi mimi nimekuwa kwa hiyo shule.
Yeah.
Unacheki? So mimi najua ni hivi tu. Ukimaliza shule jaribu sana kwa hiyo time kutoka tu hiyo ni April ama lini kufanya kitu. All the way mpaka kwenye December itafika time ya graduate.
Yeah.
Fuatilia kila kitu na ufanye kila kitu. Ukijaribu kusema ati sijui oh ama wasiu ati wewe utatumia akili ya kuanza kumark upload nini haiwezi. Fuatilia, fanya hizo masuper, fanya hizo ma special, fanya nini hizo fuatilia yote after August to September to October. By the time list 2 ama 3 inatoka ya graduation list, uko umeweza kuwa ndani. List 1 unaweza kosa, but the other list as we finalize the last year.
Then I think
Just to help out. Hiyo ni kwa DJ, producer DJ. Yeye ndo anajaribu kwa baba yake. Ambia baba yako ukweli kwa exams nini DJ, DJ, DJ anakucheza sijui sasa sijui nini.
ah, wewe unachoma.
Na kucheza hiyo tunataka kucheza.
Okay.
Mimi nataka mambo yangu wote wa graduate.
Okay. Pia nilirealize ufai kublame pia student. Kuna tu maleko wanatakanga tu msee asiwahi graduate. Nilirealize hiyo kitu. Lakini wewe bana
Na kama pia ndio kwa kama lecturer. Kama inapanga kama lecturer, acha mchezo.
bana, then I think hiyo kitu ilikuwa ilifai work huko kitambo.
Acha mchezo.
Siku hizi bana unadhani ati sasa ukizima nyota ya msee asigraduate ati sasa hatafaulu kwa maisha. Utapata hata tuache tu story.
Mchezo, mchezo.
Tutaanza vita ingi. Kuna hiyo beef inakuanga kati ya graduates na
Non graduate.
rich non graduates.
Rich, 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 rich fool.
Tufunge hii kitu. Yo, hatutaki hiyo beef.
Nataka shout out. Nataka shout out tucheze game.
Hatuna beef, any graduate, hatuna beef.
Shout out tucheze game. Tucheze game. Nakupigia masimu prank calls. Kupatie namba upigie box fulani uonekana zaidi ya box yako. Do you believe in yourself?
Si boy fulani, si useme tu boy wake.
Eh?
Mbona useme boy fulani?
Nataka sasa kati. Nataka tu akatie tu boy yote random. Nataka kumbe tu namba akatie boy fulani random hapa hivi kwa set. Dema boy akiingia box tunakupeleka.
Tunamaliza. Hii ni ya kumaliza. Tunataka huu manzi.
Hii kitu iende tu. Hata kama iko 1 hour plus iendelee tu.
Si uko na mabeshte wako.
Issue ni hizi sana sana.
Sasa tunataka tujue hao mabeshte wako wanakuanga na nia gani towards you.
Unajua kuna episode na wewe.
Ah, zi.
Call tu beshte yako mmoja, mwambie tu mimi manze, mimi nimekudedi mbaya.
By the way. Mimi nakaa nimekupenda nini nini. Usikie venye mvulana ataanza hata mimi manzi nimekutaka tunapatana lini tukirudi shule.
Mimi nataka tusikie mind yake, like anakuanga na nia gani towards you. So unamcontrol msho manze, mimi nakuanga nimekudedi mbaya.
Sasa akijiona kwa podcast atakuwa embarrassed.
So fanya aje tupatane. Anakuwa mwanaume unakuwa embarrassed.
Hapana. Tutadeal na hiyo story.
Atakuwa embarrassed.
Si ubaiwe pads uende huko ni nini? Mwanaume anakuwa embarrassed.
We will close that bridge when you get there. We'll close the, yeah.
Okay, just call that guy. Mwambie aje.
You need him.
Manze mimi nakuanga nimekudedi mbaya.
Me so
So wewe unaona aje? Tunaweza patana leo? Akisema yes.
unaona venye
Huyo msee anakuwa anakutaka. Huyo msee anakuwa anakutaka.
wale
We go.
wasanii wa Jamaica mademu huwa wanaimbanga.
We si tuanze hiki tu tufanye.
Ufanye hivyo.
Ai, lakini
Ile me baby, me wanna fuck you super
We
ah, zi.
baby. You know baby. Alafu usikie mara uko huko.
anaweza kucall.
Galimani ati now your pum pum tight, I want to know you. Wewe umizi.
Mi na nikicall dem yote tabia tu. Wewe anaenda nayo wapi? Najua umeshika hii namba.
Oh, utaniua. Oh, utaniua.
Nani hiyo?
Ule beshte yako tu mwenye anakuwa karibu.
Your closest nigga, your closest friend, male friend.
Ah.
Your closest male mwenye pia wewe unashukuru jamaa yake, ile baraka nimelewa ataniuma. Huyu ataniuma.
Tumeona hiyo imemshinda. So fanya aje? Juu tumeongelea story ya gayism, lesbianism, call tu dem mmoja mwenye beshte yako mwambie tu mimi nakuwa nimekudedi.
Eh, nisaidie, nisaidie.
Na ni dem, sawa?
Hiyo umechangamka juu umeifanya, si ndio?
Tunataka
Wewe uko na mademu wako hivi.
na ni dem, sawa?
Eh.
Tunataka kujua anakuanga na mind gani ndio. Tunataka kujua hao malele leo.
Ah, sasa nipigie.
Tunataka
Mwambie tu mwambie tu Mimi nakuanga nimekudedi mbaya.
tuwa lel tuwa Lel.
Nataka mazee.
Lakini nikipiga msipronounce jina, probably just in case ndo asifeel vibaya kwa podcast.
Sawa?
We don't even know her.
Eh?
Will it be a her or a he?
Mweke mic. Hii yangu ni kama imezima.
Mic ndio hii.
Acha nione.
Yangu ni kama imezima.
Usitumie hii.
Sawa.
Hey.
Sawa.
Hey.
Ike tu hapa icapture.
So unamcall, unamshow mimi nakuanga tu nimekudedi mbaya
Mic check 1 2. This is Freestyle Podcast. We're chilling with the
Eh.
na ni venye huwa nakuwa shy kukwambia juu sisi ni mademu.
baddest. This lady is mean on her Congo.
Haki,
Tunataka kusikia response tu ndio tuko nayo.
Kidogo tu.
mi
Hey, mrembo.
Like ndio tunadai.
Kidogo tu.
najua atakataa lakini sawa.
Kidogo tu Njeri. Njeri.
Then baadaye after pod utamwambia ilikuwa tu prank.
Njeri kidogo tu.
Next time tutafanya 9 wait.
Hapo we tulia
Hey, Njeri, Njeri.
Next time tutafanya 911 tujue mabeshte wenyu.
tulia tulia.
Mwambie mzee dakika moja.
Bwana mabeshte hawawezi msee hata hawezi kutoa ngori yenye ulikanyang'anya mbao.
Tuone mwambie hawezi kusaidia tao moja.
Unamuita beshte yako, hey, call hiyo ni nini?
Unatafuta umemsahau. Lakini si umemsaidia tu.
Naona ni mgani, naona mgani.
Bana ude Oi.
Na umekuwa serious na historia lele hadi umetoa mashades.
Miwani. That is a serious bill.
Wewe umekuwa serious na historia. Ni kama wewe kama umekuwa victim.
Guy,
Udem anaka ako na story. Tupate story basi tukitafuta namba.
mi hata oh, I swear to God
Tuambie tu story. Hatutakujudge. Tunajua ni life.
Ushai kiss na dem?
Tunajua
hata nikata.
Ushai kiss na dem?
ushai kiss na dem.
Nani
Kiss.
Like hatutakujudge.
mi sijui nini.
Okay.
Hata kujudge. This is a free space.
Hatutakujudge. Ni life.
Hii ni freestyle.
Ni freestyle, ni life.
I guess we have to accept that men are underperforming siku hizi mpaka mademu wanatunyang'anya mademu.
Ah, hapana, lakini ni risky sana.
Wewe jamaa anawafu. Si utamwambia ilikuwa nini?
Hapana, but ni fun for the fun.
Eh?
Utamwambia ilikuwa tu nini?
After hapo utajitetea ukitoka kwa pod.
Utamwambia tu manzi ilikuwa prank tu, ilikuwa kwa podcast.
Piga. Unajua kwenye mio niko na kigreen, kwenye mio niko na uoi mtaona. Kwenye mio niko na kigreen.
Ama tukupe namba ya demu ya umse, umcall mshotu.
Eh.
Tunataka kujua demu ya umse anakuanga lele ama anakuanga tu.
Eh,
Ah, okay, sawa, andika 0768.
Inaweza kuwa mse anachitiwa na lele. Like demu ya umse anamcheat na demu mwingine.
Si haraka. 07
Tujue
07.
I think siko sure kana 0768 0768.
maybe ako na spirit za ulele. Si unaona huyu jamaa anakuanga na dem. Nilikuwa nataka tu nijue huyu jamaa anakuanga na dem ama.
Si dem, si X, nasema X. Ni ex wangu tunapigia.
Mimi nimesema dem.
Ex wangu.
Mcall.
Kati ya ex wangu, bado kati ya ex wangu.
Tunataka kujua ex wa huyu msee alimwacha kaenda dem ama alimwacha kaenda mwanaume.
Ni mrembo.
Alienda mwanaume. Ah, in fact ni zero ish.
Ati ni mrembo.
Wasi ulimwona kwa ukuta ile day.
Umeuliza kama ni mrembo. Wow.
Eh. Mtu kuchange hiyo.
Na dem ameshika hiyo namba na
Bana ni 0106.
ameshika offen. Huyu si ex wako bana. Ni
0106.
Mafans wasisikie.
Naitwa nani? Naitwa nani?
Jina.
ZT. Mimi.
Shiro.
Hey, hey, come on.
Hello. Hello.
Hey. Hello.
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 Eh,
Mambo.
poa.
Naitwa T.
Mhm.
Nilikuona huko Mus.
Uliniona niko poa?
Eh, alafu ukanibamba, alafu nikaomba namba.
Mhm.
Alafu si nilikuwa nataka tupatane
Mhm.
tuongee.
Sharon, nitakutandika.
Ati Sharon, mi si Sharon.
Uko sure?
Eh, si tu Sharon, naitwa T.
Sidhani.
Ukweli.
Sidhani.
Ukweli, for real, uko? Ulienda home?
Zi.
Sasa si nilikuwa nataka tupatane huko Kakamega.
Okay.
Huko Lurambi.
Okay.
Sawa.
Ebu.
Eh?
Zi, zi.
Ati zi.
Wewe ni nani?
Si nimekwambia okay, au nijui mi naitwa T.
Mhm.
Alafu nilikuona huko Most.
Mhm.
Alafu sasa shule ni bamba.
Mhm.
Eh.
But mi si lele.
Huwezi nini? Na huwezi nini like one time like kitu kayo change like
Nilijaribu na ikaenda poa.
eh. Sawa.
Sawa.
Eh.
Sasa si nitakupigia basi. Sawa, bye.
Bye.
Yeah. Take care.
You too.
We, huu demu wako ni lele.
Wewe.
Amekubali. Amesema anaweza mpiga kasa. Angezua mbaya, angezua mbaya. Ah, yo.
Ah,
Uza nikaa uza aligongewa na dem.
Si amesema
Si amesema anaweza pigiwa, angezua mbaya, hata angemblock, hata angekata hiyo simu.
Si wasichana wanakuwa hata unaweza pata.
Hakuna, we. Ai, zi.
Eh.
But
Hadi si umemshow
Guy, unajua pombe yangu ilikuwa imefika hapa.
Si umeona jajamu.
Wala, unalewa sana.
Nyinyi ndo mmekunywa.
Umeona yule majajamu. Huyu mzee aligongewa na dem.
Wait, shout out tutoke hapo. Shout out.
Shout out.
Shout out tutoke hapo. Mimi nataka kushout out.
Hii mic imezima. Sawa, tuongee na hii.
Aha.
Okay, shout out. Shout out kwa mafans wote wa Tricky wenye wanasai wana support Freestyle Podcast. Shout out kwa mafans wote wa Freestyle Podcast, wase wote. Wase wa Must big up, wase wa KU big up, wase wote, makomrades wote. Shout out dem wa sawa, unaweza nini? Unaweza piga shout out.
Shout out to, umesema naitwa Tina. Shout out to Tina. Aha. Na hiyo tu.
Right. Shout out to Becky, beshte ya huyu. Shout out kwake, tunampenda sana. Akiona hii aripost. Shout out to all the videographers kuanzia kwa Willy Sench akiwa hapo behind the scene hadi Aliwa, kila mtu ako behind the scene. Shout out kwenu. Shout out kwa wase wa photography, niko na by the way, niko na wase wanafanya photography. Shout out to Kuzo, makuzo wangu. Shout out to Owen anakwanga Tumalets. Yeah. Shout out to El Pantry. By the way, kama nadai ma container jars, ma container nini za kuweka maybe ma vitu spices za glass nini nini. El Pantry ukiingia pale Instagram unaweza ipata El Pantry, anaunda ana nini, ana supply or I don't know what it's called. Shout out to who again? Shout out to ule kameramani wangu mwingine anaitwa nani? Oh my days. Nasahau jina la watu wote. Shout out to Visuals. Shout out to, nimesema shout out to Visuals.
Huyu Visuals anakuanga nani?
Shout out to Legit Photography. Shout out to Mega P. Shout out to nani mwingine, niambia haraka haraka. Shout out to ule kuzo wangu mazee, cameraman Tumalets, anaitwa Vibe State. Wao wanadeal na makamera wakiwa pale, tunawapenda sana. This is Freestyle Podcast episode 8. We are.